Father, we thank you this morning for giving us your very best. Thank you for the outpouring of your Spirit that's going on, taking place across the world. We thank you. We ask this morning that you flood our minds with your understanding. And together as a church, we behold Jesus Christ, your Son, even as he sees us in him. In this service, he is glorified as we're edified, built up by the power of your Holy Spirit, that we are much more effective ministers of the gospel across the body of Christ, especially our local assemblies. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
I can't hear you. Hallelujah.
Sisikii, piga kelele hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah iliyochangamka.
Hallelujah.
Hey! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, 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 hey.
Hey!
Hey!
Are you ready for the word?
Mko tayari kwa ajili ya neno?
You have your seat now. Praise the Lord.
Unaweza ukaketi sasa.
Luke's Gospel 24. As the sessions progress,
Hichi kipindi kinapoendelea,
you will not need those chairs again.
hatuhitaji tena hizi viti.
Those chairs,
Hizi viti
they are hindering the will of God.
zinazuia utembeo wa nguvu ya Mungu.
So you may not need those chairs like that.
Hatuzihitaji viti za namna hizo.
You need to step away from those chairs
Tunataka tuende pembeni ya hizo viti
at some point.
kwa utakapofika wakati wake.
Because when you are talking about the Holy Ghost,
Kwa sababu unapozungumza kuhusu Roho Mtakatifu,
there's something called Holy Ghost.
kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost is Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Aha. Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
And there's no gentleness to Holy Ghost.
Na hakuna utaratibu katika ile Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Aha. So be careful for the chairs.
Kwa hiyo muwe na uangalifu na hizo viti.
Luke 24
Luka 24
and verse 49.
na ule mstari wa 49.
Behold, I send the promise of my Father upon you,
Anasema tazama, anasema ile ahadi ya baba yangu,
but tarry in the city of Jerusalem
anasema subirini Yerusalemu
till you be endued with power from on high.
mpaka mtakapotiwa nguvu kutoka juu.
The word behold there
Ile neno tazama ina maana kuangalia.
means to look, which means that what he's sending
Ina maana anasema anachokituma
will require that you observe very well.
inatakiwa ni kitu ambacho unatakiwa uwe mwangalifu ukitazama.
As we are going to see,
Tunapoendelea,
the things of the Spirit
vitu vya kiroho
requires observation.
vinahitaji kuvitazama.
You must observe it.
Lazima tuvitazame.
In Matthew 28
Katika ile Mathayo 28 na mstari wa 19
and verse 19, it says, teaching all nations,
anasema fundisha mataifa yote, anasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu.
baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Then verse 20, teaching them to observe what things soever I have commanded you.
Na mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Then he said, lo.
Anasema,
Now that word lo again is look.
unaona, anasema tena tazama.
Lo.
Anasema tazama.
It means look.
Ana maana tazama.
I am with you always
Anasema nitakuwa nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari.
till the end of the age. Which means we have an instruction by God
Kwa hiyo ina maana kwamba tuna maagizo kutoka kwa Mungu kuangalia kwa uangalifu.
to look around very well. You know, there are things he has not asked us to look at.
Kuna vitu ambavyo hakutuambia tuviangalie.
If you go on some people's, well, I don't go around on people's Facebook,
Unajua mimi huwa siangalii sana hizo Facebook za watu.
but if you go on some people's either social media handles or social media pages,
Ukitazama kwenye Facebook za watu wengi,
they are never looking at what Jesus gave.
hawaangalii vile vitu ambavyo Yesu alitoa.
They are looking at what the devil is doing.
Wanatazama ile shetani amefanya.
It's either they are talking about the mistake of one man of God
Wanaweza wakatazama makosa ya mchungaji mmoja au kanisa fulani,
or the mistake of one church. And they are always praying for God to do something. God, revive us.
na wanaanza kuomba, Mungu tupe uamsho.
And they are never revived.
lakini hawapati uamsho.
They will always pray, Lord, your church is missing it.
Wanasema Bwana, oh, hii kanisa inafanya makosa, haigeti, haipati hiki.
Your church is not getting it. And to them, the church never gets it.
Na kweli kwao kwamba yani kanisa halipati chochote, yani kanisa halifanikiwi.
The church never makes it. Don't read people like that.
Usisome watu wa namna hiyo,
You will always have a negative view about the body of Christ.
na ukifanya hivyo utakuwa na mtazamo hasi.
Anyone whose sermons and messages makes you have a negative view about the body of Christ
Kila mtu ambaye na ujumbe wake unaokufanya uwe na mtazamo hasi,
is definitely not preaching God's word.
huyo ahubiri Injili, huyo ahubiri Injili.
Is definitely not preaching God's word. Are there things to correct?
Kuna vitu vya kusahihisha, ndio.
Yes. Are there things we want to improve upon?
Je, kuna vitu vya kurekebisha?
Yes.
Ndio.
If there are no things to correct,
Kama hakuna vitu vya kurekebisha,
Paul would not write 13 letters.
kwa nini? Ndio maana Paulo akaandika hizo barua 30.
I mean, why were they writing letters?
Kwa nini walikuwa wanaandika barua?
It means there were things to correct 2,000 years ago.
Kwa sababu kulikuwa kuna vitu vya kurekebisha miaka 2000 iliyopita.
And there are still things being corrected now.
Na hivyo hivyo hata leo.
But let me ask you a question.
Ngoja nikuulize,
The number of believers
ile idadi ya waumini
on the day of Pentecost, has it increased today?
katika ile siku ya Pentekoste, je, imeongezeka?
Has it increased today?
Yes.
Into millions and billions.
Sasa hivi wako watu bilioni,
So which means in spite of the mistakes, corrections we are making,
pamoja na makosa na masahihisho wanayofanya,
God is still doing things.
Mungu bado anafanya makosa. Hey!
So why are you focusing on this church is not this one, that church is not doing?
Kwa nini sasa hivi wewe mtazamo wako ni kurekebisha rekebisha ili kanisa linakosea?
That's too negative, a negative an attitude.
Yaani kuweza kupeleka tabia ya hasi
From the 5th to 6th chapter of the book of Acts,
katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa sura ya 6, anaendelea kurekebisha
they started correcting things till the 8th chapter,
mpaka sura ya 8,
till the 12th chapter, 13th chapter, up till chapter 28.
12, 13, mpaka ule ile nani ya 18.
There were conflicts and conflicts and conflicts,
Kulikuwa na migongano na migongano na migongano,
but the word of God was growing.
lakini neno la Mungu lilikuwa likikua, na neno la Mungu lilikuwa linakuwa,
The mission was going. The power of the Holy Spirit was being intensified.
na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa inazidi kukua.
Nobody said God is doing nothing.
Hakuna mtu alisema kwamba Mungu afanye chochote.
Nobody prayed and said, God, where are you?
Mara mtu hamna alisema Mungu uko wapi?
In spite of all the mistakes
Pamoja na makosa yote yalikuwa yanaendelea.
going on, Paul wrote several times,
Aliandika mara nyingi Paulo akiwakemea waumini ambao walikuwa wakiishi hata katika uovu, akawakemea, akawakemea, akawacharaza,
rebuking believers who were even living in immorality. He rebuked them. He scolded them. He flogged them, which every pastor should always do.
akasema ndio hicho kitu ambacho kila mchungaji
But that doesn't stop the work of the Holy Spirit.
kwa sababu, lakini hawawezi kuzuia kazi, hawawezi kuzuia.
It didn't stop the work of the Holy Spirit. So, you know why it didn't stop the work of the Holy Spirit?
Unajua kwa nini?
Because he did not focus on that.
Kwa sababu hawakutazama kwenye mambo hasi.
Whatever you focus on
Unapokuwa na mtazamo wa mambo hasi ndio utaenda kupata.
is what you are going to get. If as a pastor,
Kama mchungaji,
all you focus on in the church you pastor are their faults, their weaknesses, that is what you are going to get.
wewe unachokitazama katika ile kanisa yako ni matatizo yao na makosa na ile udhaifu, hicho ndicho tunachoenda kupata.
But if you focus on their strengths, as you are correcting the faults, you will have spiritual stalwarts.
Lakini ukitazama nguvu zao na ukiendelea kusahihisha, utapata watu watendakazi, utapata watu wenye nguvu.
You will have spiritual stalwarts. A pastor must be positive
Mchungaji lazima awe na mtu wa anatazama mambo mazuri katika ile kusanyiko lake.
about his congregation. I learned that a lot from Kenneth Hagin.
Nimejifunza hilo kwa Kenneth Hagin.
He said, your messages must be filled with faith.
Akasema ujumbe wako lazima ujae imani,
You must have faith in your members.
lazima uamini wa kusanyiko,
You must believe the best about them.
waamini wale waumini wako.
When you get on the pulpit,
Unapofika kwenye madhabahu,
say, I know you guys are following God's plan.
sema kabisa kwamba nyinyi watu najua mnafanya vizuri,
I know you guys are doing God's will. I know you are yielding to the Holy Ghost.
najua nyinyi mnakwenda kuna mnaongozwa na Roho.
I know you are led by the Spirit of God. Because if you know they will not be led by the Spirit of God, why are you teaching them?
Kama hawaongozwi na Roho hujui. Sasa unawafundisha nini?
Why are you teaching them?
Unawafundisha nini?
I was talking to a member of our church last week.
Nilikuwa naongea na mmoja wa washirika wetu.
I said, I know you know what to do
Nasema ninajua kwamba unajua nini cha kufanya, kwa sababu nimekufundisha kuongozwa na nika ujasiri kwamba Mungu anakuongoza na utamsikia na utafanya.
because I've taught you to be led by the Spirit of God. And I have confidence that God talks to you and you hear him and you will do his will. That is how the pastor talks.
Hivyo ndivyo mchungaji anatakiwa.
Not all of you, I don't even know what's wrong with you.
Anasema kwamba hao nyinyi wote sijui,
I don't even know whether God is the one that even brought you to this church.
na sijui hata kama Mungu ndo aliwaleta kwenye kanisa hii.
If you are angry at home, don't bring it to church.
Kama umechukia, una hasira kutoka nyumbani, usipeleke kanisani.
If you are angry at work, don't bring it to church.
Kama una hasira kazini kwako, usipeleke.
If Stamford Bridge has been disappointing you, don't bring it to church.
Kama watesi wako wamekutesa,
Stamford Bridge, say it well.
yes. Oh. Kama watu wa Chelsea wamekutesa, basi imefungwa Chelsea, usipeleke kanisani.
If Old Trafford has been old for you, bringing more devils to your life, don't bring it to church.
Kama watu wa Manchester Old Trafford wamekuudhi, basi usipeleke kanisani.
Thank you. If you are afraid that Man City might be relegated next season, don't bring it to church.
Kama una wasiwasi Man City watashushwa daraja, usipeleke kanisani.
That is the illustration the Holy Spirit is giving me this morning.
Hiyo ndiyo maelekezo ambapo Roho Mtakatifu ananipa.
Hallelujah.
Hallelujah.
But what we are saying is that a pastor cannot be negative.
Kwa hiyo mchungaji hutakiwi kuwa na mawazo hasi,
The word of God is positive about the believer.
kwa sababu neno la Mungu ni lina hali ya upositive kwa waumini.
I am who he says I am.
Hii anasema nipo vile, anasema ninayo kila alichosema.
I have what he says I have. I can do what he says I can do. I am what the world says I am. I have what the world says I have.
Anasema vile neno linavyosema nipo na mimi ndivyo nilivyo.
I can do what the world says I can do.
Ninacho kile alichosema ninacho.
Can you shout hallelujah to that?
Nafanya kile ambacho anasema.
The word of God is positive about you.
Kwa hiyo neno la Mungu ni chanya kwetu.
Paul wants to correct a church.
Paulo alitaka kurekebisha kanisa katika kanisa la Korinto.
I mean, the church in Corinth. That church get wahala.
Ile kanisa ilikuwa na matatizo.
From chapter 1 to chapter 16.
Ile kuanzia sura ya 6 mpaka
Now, sote issues, problem.
kulikuwa kuna matatizo.
But how did he start?
Ilianzaje?
To them who are in Christ Jesus.
Kwa wale ambao ameanza nao, anasema kwa wale walio ndani ya Kristo.
Saints. He said, I thank God on your behalf because you are enriched in all utterance and knowledge.
Anasema nawashukuru kwa niaba yako, kwa sababu walikuwa tayari wana
And you come behind in no gift. You come behind in no gift.
akasema kwamba hakuna kitu na kila kitu.
That is how he started.
Alianza hivyo
When he was talking to them about judging other believers,
alipokuwa akizungumza kuhusu kwa hukumu watu wengine
whether they should go to court or not,
au kwenda mahakamani au wapi,
he said the new convert in your church,
anasema kwamba kuna wale watu wapya kanisani,
he said is wiser than the judge in the court.
akasema wana hekima kuliko mahakimu wa dunia.
To the same church. The same church. He said the new convert
Kanisa, yaani wale washirika wapya,
is more esteemed than the Supreme Court judge.
yaani wamenyanyuliwa juu kuliko hata majaji wa mahakama.
He says, such were some of you, but now you are washed, you are sanctified, you are justified in the name of our Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God.
Anasema ndivyo mlivyo, lakini anasema mmetakaswa, mmehesabiwa haki kwa roho ya Bwana wetu.
He said you are joined together with the Lord and you are one spirit with him.
Anasema mmeunganishwa pamoja na Mungu kwa roho moja.
Abba. That's how to pastor.
Hivyo ndivyo kuchunga.
He will still call them carnal.
Anawaita watu wa kimwili,
He will still say they are behaving like mere men.
anasema kwamba hawana adabu, wanaenenda vibaya, lakini anasema nyinyi ni wa kiroho.
But he called them spiritual. He said, you have not received the spirit of this world,
Anasema nyinyi hamkuzaliwa kwa roho ya dunia, lakini roho wa Mungu.
but the spirit which is of God, that you may know the things that are freely given to you of God.
Lakini anasema kwamba nyinyi
I mean, you must be positive.
lazima uwe mtu mwenye, hata katika masahisho yako lazima uwe chanya, kuwa chanya.
Even in your correction, be positive. Be positive. He said the manifestation of the Spirit.
Anasema udhihirisho wa Roho Mtakatifu,
1 Corinthians 12:7.
ile Wakorinto inasema kwamba imepewa kwa ajili yenu nyote kuweza kuwafaidia wote.
He said it's given to all of you to profit with all. Imagine having flogged them and flogged them and flogged them.
Alikuwa pamoja na kuwatandika na kuwatandika.
If it were today, some today's pastors, they say, that's why God will not use you.
Kama ungekuwa wachungaji wa leo, anasema Bwana Mungu akutumii wewe.
That's why, do you think God is careless with his power?
Unafikiri wewe Mungu yeye ajali hizo na nini nguvu zake?
Paul says, desire spiritual gifts.
Anasema uzitamani, uzitamani.
He told the same church. He said, be fervent about spiritual gifts.
Anasema uzitamani.
So you have to be positive.
Lazima uwe mtu mwenye uchanya.
All the pastors here, I hope you are hearing what I'm saying.
Nasikia wachungaji wote nadhani mnanisikia.
You see, congregation, they are anointed to annoy you.
Nakwambia tena kwamba kusanyiko limetiwa mafuta kukuudhi wewe.
Every pastor knows what I'm saying.
Lazima ujue hilo ukiwa mapasta.
That is their office.
Hiyo ndio ofisi yao.
Did you see how Jesus pastored 12 people?
Unaona vile Yesu alivyochunga wale watu 12.
It's like they were not listening.
Walikuwa kama wasikilizi.
He will say something, they will say something else.
Wanasema hivi, yeye anasema kitu kingine.
He will take them to pray, they will sleep off.
Wanawaambia waombe, wanalala.
Go and cast out demons, they are talking story.
Baada ya kutoa pepo wanazungumza hadithi.
He died, they ran away.
Amekufa, wamekimbia.
He rose from the dead, they did not believe it.
Amefufuka, waamini.
They are anointed to frustrate you.
Nakwambia wamepakwa mafuta kukuchanganya.
But it is in that frustration that they will grow spiritually.
Nakwambia inatosha hiyo. Lakini watakuwa.
And you will maintain the spirit-filled life.
Na wewe lazima uendelee kuwapa kitu cha kuwajaza.
And you will cause them to learn and be wiser believers.
Na lazima uwe na hekima.
So for you as a pastor, problem no go finish.
Kwa hiyo wewe kama mchungaji, nakwambia matatizo hayataisha.
Allahu Akbar.
Nakwambia.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakwambia
Problem no go finish. You didn't know what to say again.
hayatakwisha.
Problem no go finish.
Hayatakwisha.
So that should not be the basis of your sermons.
Kwa
That should not be the strength of your sermons.
hiyo hiyo isiwe ndio msingi wa mafundisho yako.
Your sermons must be full of faith.
Mafundisho yako yajae imani.
I know you will come out of it. I know that sin has no dominion over you.
Anasema na dhambi haitawakalia juu yenu.
I know you are not in the flesh.
Anasema kwamba mtaongozwa katika mwili.
I'm confident you walk in the Spirit.
Na anasema kwamba mtatembea katika roho.
That is how to teach the people of God.
Hivyo ndivyo kuwafundisha watu.
That is how to teach the people of God.
Hivyo ndivyo jinsi ya kuwafundisha watu.
After Paul had called the church in Galatia, he called them, he said, the old foolish Galatians.
Pale Paulo alipolita kanisa la Galatia kwamba nyinyi wa Galatia wapumbavu.
In Galatians 3:1.
Na wakasema,
In Galatians 3:1.
na katika ile wa Galatia 3:1
But at least he said, you have received the Spirit.
akasema kwa sababu umepokea roho.
He said they had received the Spirit by the hearing of faith.
Anasema wamepokea roho na kwa kusikia kwa imani.
He said they are all the children of God by Jesus Christ.
Anasema wote ni wana wa Mungu kwa kupitia Kristo.
The same Galatians 3 and 27.
Wao wa Galatia 3 hiyo na mstari 27 anasema mmebatizwa katika Yesu, mmevaa Kristo.
He said they have been baptized into Christ. They are put on Christ. In the same Galatians 3, he said they are heirs of God.
Galatia hiyo hiyo anasema ni wana wa Mungu, warithi wa Mungu.
Heirs of the same promise. In chapter 4, he said God has sent forth the Spirit of his Son into their hearts.
Sura ya 4 anasema kwamba Mungu amemtuma roho wa mwanawake ndani yao, kwenye mioyo yao.
So which Bible do we read?
Sasa tunasoma nini?
In chapter 5.
Sura ya 5.
Chapter 5 and 25.
Sura ya 5 na mstari 25.
In fact, 24. He said, those who are Christ, they have crucified the flesh, the lust and the affections thereof.
Tuanzie mstari. Anasema watu walio na Kristo wameitesa miili, wamesulubisha miili
The lust and the affections thereof.
na
The lust and the affections thereof.
wamepoteza tamaa zao.
In 25, he said, since you live in the Spirit, he said, now walk in the Spirit.
25 anasema kwa sababu mnaishi katika roho, anasema tembea katika roho.
The same people he called foolish.
Watu wale waliosema wapumbavu
In chapter 3 verse 1. In chapter 3 verse 1,
katika msimu wa 3
he now identifies them perfectly in Christ Jesus.
anasema anawatambua wamekamilika ndani ya Kristo.
Their behavior might be somehow, but their nature is the same.
Kweli kuna tabia, lakini ile asili yao iko ya kimungu.
Their actions might be contradicting
Wanaweza wakawa wanaongea vitu vya ajabu ajabu, lakini asili yao vile walivyo ndani ya Kristo
their nature and who they are in Christ Jesus. You know, it may be contradicting it.
inaweza ikawa inashangaza,
But put emphasis on who you are in Christ.
lakini wewe weka, wewe ni nani katika Kristo?
Put emphasis on your identification.
Weka msisitizo wako kwenye ule utambulisho wao.
Imagine God talking to Israel.
Angalia, anaongea na Israeli Mungu, wale wale Israeli, wale wale Israeli
The same Israel. The same Israel that showed God pepper.
ambao wamemuonyesha Mungu pilipili, walimuonyesha Mungu pilipili.
They showed God pepper. In Deuteronomy 7, 6 and 7. He said, you did. I said, I loved you.
Akisema nawapenda, akisema nawapenda, nawapenda, nimewachagua
He said, I loved you. And I love you. And I chose you. You say, eh? The same people. He said, yes, I love you.
watu hao, yes, nawapenda, nimewachagua watu hao, watu ambao walikuwa wanalalamika.
And I chose you. The same people who were grumbling. He said, unto me, Unto me, you are a nation of kings and priests, a peculiar treasure unto me.
Na Anasema kwangu mimi, anasema nyinyi ni taifa la wafalme na makuhani. Anasema kwamba watu nyinyi ni wa pekee kwangu.
You think God is the kind of person that will look at you first and say, would I like this person?
Unajua watu wanafikiri kwamba Mungu anakutazama afu anasema hivi hivi, nitampenda kweli huyu mtu?
He said, give me some time. Let me think about it.
Hebu ngoja nifikirie.
Let me think about it.
Ngoja nifikirie.
Let me pray about it.
Hebu ngoja niombe.
That's God. Let me pray about it.
Eti ndo Mungu anasema ngoja niombe.
To know whether you will be my son.
Ili nijue kama wewe utakuwa mwana, ngoja niombe.
Let me pray about it. I sense I should pray about it.
Ngoja niombe.
So God goes for a retreat. God goes for a retreat.
Kwa hiyo Mungu anaenda kwenye retreat ili kuweza kutengeneza akili yake.
Trying to make up his mind. No, he sees hundreds of years.
Anakaa miaka 100,
He sees tens of years you are going to live.
anatazama ile miaka 100 utakayoishi kule mbele, anatazama ile makosa utafanya, anasema wewe umechaguliwa kama chombo kwangu.
He sees the errors you are going to make. And he says, you are a chosen vessel unto me. He says, you are a chosen vessel unto me.
Amen.
God doesn't act like human beings.
Mungu hafanyi kama mwanadamu.
No, he doesn't act like human beings.
Mungu hatendi kama mwanadamu.
You know, if you go out to tell a sister you like her,
Unapoenda kule kwenda kuonana na dada unasema unampenda.
I think I'm ministering by the gifts of the Spirit already.
Unaona inawezekana hapa tayari unasema unampenda.
And you say you like her, and you want to be in a relationship with her.
Unataka kuwa katika mahusiano.
She says, let me think about it.
Anasema ngoja nifikirie.
Let me pray about it.
Ngoja niombe.
Let me talk to Pastor Makairos about it.
Ngoja niombe na Pastor Makarius na shemeji kwanza.
Am I speaking the counsel of God? Uh-huh. Let me talk to Pastor about it.
Ngoja niongelee.
So she begins to ask you questions.
Anaanza kuuliza maswali.
Which club do you support?
Je, ni klabu gani ambayo wewe unashangilia?
When you say Chelsea,
Unakisikia Chelsea?
she says, this must be God's plan to make me endure long suffering.
Unaona? Hii inawezekana ni mpango wa Mungu ili niweze kuvumilia matatizo.
When you say Arsenal,
Unaposema Arsenal,
she knows the blood of Jesus is red.
unajua kabisa kwamba damu ya Yesu iko pale.
So she says, by one blood. He has made one nation of all men.
Kwa ubavu.
I'm quoting scripture.
Ametufanya tayari sisi.
I'm quoting scripture. I'm not joking. I'm joking. I'm quoting scripture now. The when you say that, she looks at you, she says, let me go and think about it.
Anaposema kwamba anatazama sasa, ngoja nikafikirie.
You know, God doesn't do that.
Mungu afanye hivyo.
Before you say, Lord, save me,
Kabla hujasema Mungu ameniokoa,
he said, he will tell you, I stretch my hands first to save you.
anasema kwamba kwanza nishanyosha mkono wangu kukuokoa.
Before you say, Lord, love me, he said, I loved you before you were born.
Baba anasema kwamba yeye ananipenda kabla hata hujazaliwa.
Are you following what I'm saying here?
Haleluya.
So God is not a human being that will need information before he does something.
Mungu sio mtu ahitaji taarifa kabla hajafanya kitu.
God has all the information already.
Ana taarifa zote na amekuokoa na amekupa roho yake na ana imani juu yako.
And he has saved you. And he has given you his spirit. And he has faith in you. Can you shout hallelujah?
Sema haleluya.
So the word of God is positive.
Kwa hiyo neno la Mungu ni chanya.
And so we should be positive.
Kwa hiyo na sisi tuwe chanya.
We said God is doing things in the earth.
Mungu anafanya vitu hapa duniani.
So people say, well, what is happening? What's happening?
Anasema watu, angalia vinavyoendelea.
I'll tell them, it is around you that nothing is happening.
Nikwambie ni kwako wewe ndio nawaambiaga kwamba kwako wewe ndio kitokee kitu.
Things are happening in other places.
Lakini huko sehemu zingine
Maybe you should travel there.
labda utembelee kule uone kile Mungu anafanya.
So you see what God is doing. As we speak now, people are getting born again.
Nakwambia hivi tunavyoongea hivi watu wanapata pesa nchi nyingine.
In some countries. In the Middle East, people are getting born again almost every minute.
Wanapata pesa watu mara wanazaliwa mara ya pili.
All over Africa, people are getting born again. Many more ministers are being raised.
Nakwambia watumishi wengi wananyanyuliwa.
And you are asking, what is God doing?
Wewe wakati unauliza,
Go and wear glasses. The glasses of faith.
tunapovaa ile miwani ya imani ya Roho Mtakatifu utaona.
The glasses of the Holy Ghost. You will see it. For now, you are wearing dark shades.
Kwa sasa unavaa miwani ya giza, na yule shetani ndio mfalme wa giza, na uondoe hiyo miwani.
And Satan is the prince of darkness. Remove that dark shade. Remove the dark shade and wear the shade of the Spirit of God.
Na unapoanza sasa kusema vitu, unapoanza kuvaa miwani ya giza, huwezi kuona.
You know, when you wear dark shade, it's so that you won't see the sun. But if you remove the dark shade, you will see the sun.
Ukishaondoa ile miwani ya giza unaona jua.
So if God is doing something in the earth, and all you see is dark shade, negativity, you will not see the sun.
Kwa hiyo Mungu anapofanya kitu na wewe unachoona tu ni giza, unaona hasi tu, hutaona.
But remove the dark shades so that you can see what God is doing.
Ondoa ili uweze kuona kile Mungu anafanya.
You just discover that you are seeing some pages you never saw on social media
Nakwambia tena, kuna page fulani kwenye social media utakiwi kile Mungu anachokifanya sama.
about what God is doing somewhere. You say, I never knew this.
Sasa sikujua hicho, huwezi kujua kwa sababu ya watu ambao unakaa na watu, kwa sababu watu wanaowafuatilia.
You will not know because of the kind of people you are reading after. They don't talk about positive things. But I dare say, I dare say the Spirit of God is moving in the earth.
Nasema, nakwambia Roho wa Mungu anatembea duniani.
I dare say God is doing great and mighty things in the earth.
Nasema Mungu anafanya vitu vikubwa duniani.
In Tanzania, he's doing great and mighty things.
Haleluya.
In Uganda, he's doing great and mighty things.
Haleluya.
In Kenya, he's doing great and mighty things.
Anafanya Kenya vitu vingi.
In Ethiopia, he's doing great and mighty things.
Ethiopia anafanya vitu vikubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Sit down. Amen. So let your mind be positive.
Kwa hiyo akili yako iwe chanya
About your church, let your mind be positive.
kuhusu kanisa lako, ile akili iwe chanya.
About your nation, let your mind be positive.
Ile akili yako kuhusu taifa lako iwe na mtazamo chanya.
About your city, let your mind be positive.
Ile kati kuhusu mji wako akili yako iwe chanya.
Be filled with possibilities.
Ujawe na matumaini.
Be filled with possibilities.
Tujae na matumaini.
That fellowship you just started,
Ile fellowship uliyoanza ushirika itakuwa itakuwa itakuwa.
it will grow and grow and grow. It will birth another fellowship.
Itakuwa nani nyingine.
That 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 will birth another fellowship.
Itakwenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unbelievers will come into that fellowship, born again, and they will become ministers of the gospel.
Watakuja watu wasioamini, wataokoka na watakuwa wahudumu, watakuwa wachungaji.
They will become pastors and teachers. That is the fellowship in your hands.
Hiyo ndio fellowship.
It is growing and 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 growing.
Inakuwa na kukua na kukua na kukua, inakuwa na kukua na kukua.
Hallelujah!
Hallelujah.
That's why I warn people.
Ndio maana nawaonya watu,
You may have a problem with people's doctrine.
unaweza ukawa na matatizo na mafundisho ya watu,
You may not see some people are teaching the Bible the way they should.
unawezekana wasifundishe vile wanavyotakiwa,
But never talk down on crowds.
lakini usiongee kinyume nao, itakuwa ni ujinga.
It's the most stupid thing you can do. Don't talk down on numbers.
Usiongelee chini kuhusu zile namba.
Crowd. Crowd is the will of God.
Nakwambia tena, lile kusanyiko ni mapenzi ya Mungu.
There is no minister that will prefer 10 to 1,000.
Nakwambia tena, hakuna mhubiri ambaye atapenda watu 10 kuliko nani.
There is no minister that will prefer 1,000 to 100,000.
Hakuna mtu ambaye mhubiri atapenda watu 200 kuliko wala 2000.
Sit down, please. Somebody was telling me something one day.
Kuna mtu aliniambia kitu,
He said, you know something about large, large numbers.
unajua haya makusanyiko makubwa
He said, they are always having, there are so many problems.
kuna matatizo mengi.
I said, that means you don't want to ever grow.
Kwa hiyo wewe hutaki kukua.
Can you imagine? You don't want to ever grow.
Wewe hutaki kukua.
He said, there are large, large number of large problem.
Unajua watu wako wengi kwenye makanisa.
I said, the small number almost have the greater problems.
Nakwambia tena, makusanyiko madogo ndio yana matatizo mabaya.
Jesus had 12.
Wale walio Yesu alikuwa na 12.
12. That's like a house fellowship.
Hiyo ilikuwa kama ni fellowship ya nyumbani.
12.
12.
They couldn't pray for long.
Hawakuomba.
They could not pray for long.
Hawakuweza hata kuomba kwa muda mrefu.
They couldn't understand simple teaching.
Hawakuweza kujua vitu vidogo tu.
12.
Watu 12
They were asking sometimes some very foolish questions.
walikuwa wakiuliza maswali ya kijinga.
Just 12.
Watu 12.
Just 12.
12.
But did it stop him from growing?
Lakini hakuacha kukua.
No.
Hapana.
That's not, doesn't make any sense.
Haifanyi nani.
You know, I told somebody, a member of our church,
Na nikamwambia mtu mshirika wa kanisa letu,
I said, you are just one person.
nikamwambia wewe ni mtu peke yako,
You want to see me every service.
unataka kuniona kila ibada kwa sababu kuna tatizo.
Because there's a problem, sir. I said, I'd rather have 100 people
Afadhali niwe na watu 100 wana matatizo 100, lakini kuliko mtu mmoja na matatizo 100.
with 100 problems than one single person with 100 problems. That's simple pastoral stuff. I mean, I told somebody, he said, go into all the world.
Yaani hiyo ni kitu cha kichungaji. Unaona, mtu anataka kwenda kumiliki dunia.
Are you the world?
Wewe ni dunia?
You are not the world now.
Wewe sio dunia.
You are part of the world.
Wewe ni sehemu.
So give me room to reach others.
Kwa hiyo naomba unipe nafasi niwafikie wengine, lakini matatizo yako yatatatuliwa.
Don't worry, your problem will be solved someday. God will help you as he's helping me.
Mungu atakusaidia kama anavyonisaidia mimi.
Do you understand?
Unaona?
Do you understand?
Unaona?
That's how it is.
Ndio inavyokuwa.
So don't say, it's not about crowd. So what is it?
Unajua usianze kusema oh, haijalishi kuwa na watu wengi.
What is it about? It's not about having a large congregation.
Hatutaki hayo mambo.
So what is it about?
Sasa ni nini?
It's about having a small congregation.
Ukiwa na kanisa dogo, usiwe unazungumza vitu vya kijinga.
You see, don't be saying stupid things. Some things are stupid.
Hivyo ni vitu vya kijinga.
It's like somebody doing surgery.
Kama vile mtu anafanya upasuaji.
I'm not a doctor. There's only one doctor on our trip.
Mimi sio daktari.
I don't know any other doctor here.
Tuna daktari.
Medical doctor.
Kuna daktari mahali hapa.
If I say anything
Nyosha mkono juu. Kinasema chochote
that is wrong, just pray for me.
ambacho ni sio sawa, naomba uniombee.
I am not a medical doctor.
Mimi sio dokta.
So if people are doing surgery, imagine you want to do surgery.
Mtu anafanya upasuaji, unataka kufanya upasuaji,
Then something is wrong in the person's body.
labda kuna kitu, kuna ugonjwa ndani ya tumbo la mtu, unasema wapi?
They say, where is it? They say it's near his heart.
Anasema hapo kwa karibu na moyo.
You say, eh? Then you bring out a dagger.
Unachukua panga, anasema tunaanza kuliondoa, tunaondoa tatizo.
You say, we have to remove it. And you cut the kidney, cut the stomach, because you want to, Abba.
Unakata utumbo, unakata figo.
There are still many useful things there.
Kuna vitu vizuri viko mle ndani.
Just simply take away what the problem is.
Kwa nini usichukue tatizo?
That's why surgery is very careful.
Ndio maana upasuaji ni kwa makini, unafanyika makini.
It's carefully done. In fact, before surgery, they will do scans,
Kabla wanafanya scan, MRI,
MRIs. It's not, don't open your Bible to see MRI. Are you going to see MRI in your Bible?
ama
So MRI. 2 Corinthians, is no MRI there. They do MRI. They will do all sorts of, just to detect where it is.
wanafanya vitu vyote, x-rays wanafanya zote kwenda kwenye tatizo.
So that they will go directly to the problem. As pastors, do your own MRI.
Kama mchungaji, hebu ufanye MRI yako,
Do know exactly what the problem is, so that you will not remove the one that is doing well.
hebu nenda kwenye tatizo ili uweze kujua sehemu kilichofanya kibaya,
So you will not affect the others that are doing well because you want to address a problem.
ili usiweze kuharibu vitu vingine kwa sababu unataka kufanya.
Are you following what I'm saying?
Unasikia?
So when you go into when you have to diagnose the problem well.
Lazima uende ukalifuate tatizo kweli.
Have you ever seen wrong diagnosis before?
Je, umeshaweza kuona utafiti mbaya wa tatizo?
I have seen it before.
Nimeona.
I was treated for malaria for about 2 years.
Niliwahi kutibiwa malaria miaka 2.
It was every 2 weeks I would go for malaria treatment.
Kila baada ya wiki 2 nilikuwa narudi hospitali.
Till they found out the problem was my kidney.
Lakini baadaye ikaja kukutikana kwamba tatizo ni figo.
By the time they found out, my kidney was almost gone.
Walipopata hivyo, yaani mafigo zangu zilikuwa zimekwisha.
In fact, it was practically gone.
Zilikuwa zimekwisha.
So you can see wrong diagnosis is wrong.
Unaona sasa hiyo utafiti mbaya.
First of all, what is the problem?
Kama against.
What is the problem?
Kwa hiyo tatizo ni nini?
Don't go and look for what the problem is not.
Usienda kwenda kutafuta kile kisichokuwa tatizo.
There are people today, they are very strong on evangelism.
Kuna watu leo, kuna watu wazuri kwenye evangelism, wanahubiri kila sehemu.
They reach everywhere. Now, you may not like their views about the Holy Ghost,
Huwezi ukawapenda vile wanavyozungumza kuhusu Roho Mtakatifu au uponyaji au kuzungumza kwa lugha
about healing, about speaking in tongues, about holiness, about who you are in Christ.
au utakatifu au walivyo katika Bwana, lakini kuna kitu kiko sawa, wanakwenda ulimwenguni kote.
But there's something right. They are going into all the nations. So don't diagnose the wrong problem.
Kwa hiyo sasa usiende kutafuta lile tatizo, mnayemsikiliza, usiende kutafuta hiyo, wewe nenda zile sehemu ilipo, sio.
Are you following what I'm saying here? Don't diagnose the wrong problem. Go for what the issue is. The issue is not crowd. The issue is not crowd.
Kwa hiyo tatizo sio kusanyiko.
See, I would rather have 100,000 people
Afadhali na watu 100,000 wakimsikiliza mtu
listening to a guy whom I don't agree with his doctrinal position, but he says that Jesus died for your sins.
ambaye siwezi kukubaliana naye kifundisho, lakini anasema Yesu amekufa kwa dhambi yako,
He rose from the dead. He rose from the dead for your justification.
amefufuka kwa ajili ya kuhesabiwa haki.
As long as he's saying that, as long as he's saying that, I am happy at what he's doing.
Anapoendelea kusema hivyo, ninafurahi.
I would rather have 100,000 people listen to that person than going to Stamford Bridge.
Afadhali niwe na watu laki wanaomsikiza mtu yule kuliko kwenda Stamford Bridge.
I'm so sorry. That's what is always coming out of my spirit.
Hallelujah.
Or going to Old Trafford.
Au kwenda kwenye Old Trafford
Or going to watch Burna Boy concert.
kutizama ile concert ya Burna Boy,
Or going on the street for protest.
au kwenda barabarani kwenda kufanya maandamano.
I'd rather have that number
Afadhali ile kusanyiko
listening to somebody saying Jesus Christ is Lord.
kumsikiliza mtu anayesema Yesu ni Bwana,
And all hands are lifted and say Jesus Christ is Lord.
wanasema Yesu ni Bwana.
That there's nothing wrong in that one.
Hakuna katika mtu huyo, hakuna.
There's nothing wrong in that one. There may be other things I'll say, well, you should have done it like this and done it like that.
Kuna inawezekana kwa kuna vitu ambavyo sema ukifanya hivyo ungefanya hivi, lakini kitu cha muhimu, Yesu ambaye ni Mungu, amekwenda msalabani, amebeba dhambi zako,
But the basic thing, Jesus Christ, who is God and became a man, went on the cross and took your sins with him. He was buried, raised from the dead.
amefufuka,
Salvation is free. Salvation is free.
amekusafisha, na ni yule yule jana.
It is yours today. It is, if I hear that, I am happy.
Nikisikia hiyo na furaha, na furaha.
I am happy. He may not get tongues right.
Unaweza usiwe asifanye vitu, anaweza asifanye vizuri haki,
He may not get righteousness right. He may not understand holiness well. He may even speak down on the gift of righteousness.
anaweza hata akasema chini nani kipawa cha haki, lakini baadaye tutarekebisha.
We can catch up on that one later. But you see the basic one.
Lakini kuna hii ya muhimu.
is that Jesus Christ is the Savior of the world.
Amesema Yesu ni Mwokozi.
As long as he's saying that, people will get born again.
Kama amesema vizuri na watu wataokoka.
How many of us got born again with exegesis?
Watu wangapi hapa wameokoka kwa exegesis?
The day you got born again, they were doing a deep teaching.
Yaani siku ambayo wewe uliokoka ilifanyika exegesis ya kina.
And they were quoting Greek and Hebrew, and no, none of us usually.
Hakuna kati yetu.
We all just got born again hearing that Jesus died for our sins.
Sisi tumeokoka kwa sababu Yesu
Aren't you glad you are born again today? Aren't you glad you are saved today?
hata leo
So be glad for other people too.
na kwa watu wengine.
Can you shout hallelujah?
Sema haleluya.
Sit down. God bless you. That's not part of my sermon, but it came out. Is it okay? Is it very well?
Yes sir.
Yeah. So we must be positive. Be positive about the church.
Lazima uwe na umakini kuhusu kanisa.
The church you pastor.
Ile kanisa unayo nani?
Be positive about the body of Christ generally, including churches that you don't agree with.
Uwe chanya kuhusu mwili wa Kristo, hata juu ya makanisa ambayo hukubaliani nayo.
Be positive about them.
Uwe chanya kuhusu wao pia.
Be positive about believers.
Uwe chanya kuhusu waamini.
I've not asked you to endorse what is not biblical.
Sisemi kwamba wewe ukubaliane na mambo ambayo si ya kibiblia.
I've not asked you to endorse anything somebody says because he has crowd.
Sisemi kwamba upitishe mambo ambayo mtu mwingine anasema kwa sababu ana makusanyiko makubwa, lakini usiwe na tatizo na makusanyiko makubwa.
But don't have a problem with crowd. People that have problems with crowd,
Watu wenye matatizo na makusanyiko makubwa,
their problem is spelled E
matatizo yao yanazungumzwa kama
N V Y. E N V A Y, E N V Y, E N V I, N V Y.
wivu, wivu, envy, wivu.
You know how to 6 2 7 7 8 9 6 7 7. E N V Y, envy.
Wivu.
That's all.
Hilo ndo tatizo mtu anapokuwa na shida na makusanyiko makubwa.
There's no preacher that does not want crowd. I told one guy, you say you are not, I'm not about crowd.
Hakuna mhubiri asiyetaka makusanyiko makubwa.
I'm not about crowd.
Sasa sio issue kuhusu makusanyiko makubwa.
Why are you on social media?
Kwa nini uko kwenye social media
If you are not about crowd, will you not just stay in your room and be talking to people you know?
kama hautafuti makusanyiko makubwa?
You are not about crowd, but you are on social media.
Unasema hutaki makusanyiko makubwa, lakini uko Facebook, uko unaposti program zako.
You are doing Facebook Live. You are posting your program. You didn't whine me. You like crowd.
Unapenda makusanyiko makubwa.
Who does not like crowd?
Hakuna nani asiyetaka makusanyiko makubwa?
Every preacher knows that when you see, wait, look, I pastored 2.5 people before.
Kila nimewahi kuhudumu kuchunga watu wawili na nusu kabla.
Say it well, 2.5 people.
Watu wawili na nusu kabla.
2.5.
Watu wawili na nusu.
Because there was a brother that was neither here nor there.
Kwa sababu kulikuwa na brother ambaye yupo au hayupo.
So that's half member. You know there's half member.
Kwa hiyo ni mshirika nusu, mshirika nusu.
One day, one of the guys I had been pursuing to come for fellowship.
Siku moja mtu mmoja ambaye alikuwa anamsukuma sana aweze kuja fellowship.
That day, I was at his house.
Hiyo siku nilikuwa kwenye nyumbani kwake.
I made sure he had his bath right in my presence.
Nikawa nahakikisha kabisa anaoga, namuona.
Go and have your bath, I'm waiting here.
Ninakusubiri sio wakati unaoga.
We are going to fellowship together today.
Tunakwenda fellowship wote.
When he finished having his bath, he said I should be going, he will follow me.
Alipomaliza kuoga akasema, nenda nitakufuata.
I said, don't worry, I have nowhere I'm going to.
Nikasema hamna, nipo, hamna sina mahali naenda.
We are going to the same place.
Tunakwenda mahali pamoja.
Let me wait for you.
Ngoja nikusubiri.
When he was done, he carried his Bible.
Alipokuwa amemaliza akafunga Biblia yake.
He said, Brother, why don't worry. Believe me.
Akasema, usijali, niamini.
I said, are you to believe me?
Nikasema, na mimi na wewe niamini.
We are both going to the same place.
Tunaenda mahali pamoja.
Because I had seen the experience before.
Kwa sababu nimeshakuwa na uzoefu kabla.
I saw him like this.
Nilimwona nikamwangalia namna hii.
He said he's going to join me in the fellowship.
Akasema kwamba nitajoin fellowship, nitakuja fellowship.
I didn't see him or his angel.
Sikumwona yeye wala malaika wake.
Both him and his angel did not come.
Yeye pamoja na malaika wake wote hawakutokea.
I saw him again.
Nikamwona tena.
Like this.
Nikasema,
Enter his room.
nikamwona anaingia chumbani kwake.
I knocked his door.
Nikagonga mlango wake.
The door was locked from the outside.
Yaani mlango umeshafungwa kwa nje.
How many of you have people like that?
Mmekutana na watu wa namna hiyo?
You should have people like that, oh.
Kuna watu wa namna hiyo.
So this time around, I caught him.
Kwa huu muda sasa nikashika sasa, nimemkamata.
I said, you are going nowhere.
Hamna kwa mahali unaenda.
We are going to fellowship together today.
Tunakwenda fellowship wote.
So we went together.
Kwa hiyo tukaenda wote.
So as he joined the fellowship, we are now 3.5.
Wakati ameingia kwenye kusanyiko tukawa na watu watatu na nusu.
Maybe 3 1/4. No, 1/4 plus half. 3 3/4. 2 3, 2 3/4. We are now 2 3/4.
Maana yake ni kwamba watu wawili na robo tatu wamekuwepo pale.
2 3/4 because it is like this.
Watu wawili na robo tatu. Kwa sababu kidogo hapo kuna, unajua hiyo siku wakati nilipoona mtu mwingine wa ziada amekuja, nikawa na furaha.
You know that day, as I saw one extra person, I was happy. I said, our ministry is international.
Nikasema, oh, hii huduma ni ya kimataifa.
We are reaching the nations just because of one extra person.
Nikasema tunafikia mataifa kwa sababu tu ya mtu mmoja aliyeongezeka.
So who is lying to who?
Who is lying to who?
Nani anamdanganya mwingine bwana?
We all like to see extra people.
Kila mtu anataka kuona watu wapya.
So that's how this brother got up.
Kwa hiyo ndio huyu mtu wa jamaa akawa ameinuka.
As I was preaching, he wanted to go to the restroom.
Nilipokuwa na hubiri, akawa anataka kwenda kule bafuni.
I left the pulpit.
Nikaacha kuhubiri, nikaacha Biblia yangu, nikaanza kumfuata kule.
I left my Bible. I followed him to the restroom so that he will not run away.
Asije akakimbia.
This one that you have come today, you must come to the very end.
Huyu mtu amekuja leo. Lazima uwepo mpaka mwisho.
I waited. I mean, I left my sermon.
Nikasubiri. Niliacha pale kufundisha.
I said, oh, we are come back.
Nikasema aliporudi nikasema tukua wapi?
You will be blessed today in Jesus' name.
Utabarikiwa leo.
And he came back.
Na alirudi.
How will somebody now say it's not about crowd?
Nani anasema eti sio issue ya makusanyiko? Acha mambo yako bwana.
Nonsense. Everybody likes to see more people.
Kila mtu anapenda makusanyiko makubwa.
In case you don't even like more people, even Satan is looking at you.
Kama upendi watu wengi zaidi, hata shetani mwenyewe anakuangalia hivi.
Because he also likes more people.
Kwa sababu hata anapenda watu wengi.
So even Satan is unhappy.
Yaani hata shetani hana furaha.
He's even looking at God and saying, God, what's this?
Anasema, hii ndio nini sasa?
Are you sure you created this person?
Una uhakika umemuumba huyu mtu wengi?
Every being you created likes numbers.
Kila kiumbe kinapenda.
This one must be an accident of creation.
Hii itakuwa labda ni ajali ya katika uumbaji.
Jesus loved numbers.
Yesu mwenyewe alipenda watu wengi.
He sent us to all the world, to every creature, and to every nation.
Ametutuma ulimwenguni kote kwa kila kiumbe na kila kiumbe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And our churches are going forth.
Na makanisa yanapoenda mbele, yanakwenda mbele.
We are going forth. So never talk down on numbers.
Kwa usiongee chini ukabeza makusanyiko makubwa.
Whatever you criticize, you will never attract.
Chochote unachokibeza huwezi kukipata.
Whatever you talk down on, you can never get it.
Chochote ambacho unakibeza hauwezi kukipata.
Whatever you criticize, you will never see it.
Chochote unakibeza hauwezi kukiona.
Now, does it mean that if somebody has crowd, we should not look at what he's teaching?
Inamaanisha kwamba mtu akiwa na wingi wa watu tusiangalie anachofundisha.
Listen, whether crowd or no crowd, whatever everybody teaches, we must examine it.
Sikiliza. Kuwe na makusanyiko au kuna kusanyiko, chochote kila mtu anafundisha lazima tukichunguze.
So it's not about crowd.
Kwa sio issue ya kusanyiko.
It's about the fact that whatever anybody teaches, we must check it.
Wakati wote mtu anafundisha lazima tuangalie
Whether he has large number or he doesn't have large number yet.
awe ana kusanyiko kubwa au hana kusanyiko kubwa.
So that's not an issue.
Kwa issue sio kusanyiko kubwa, lakini hatupaswi kubeza kwa makusanyiko makubwa.
But we must not talk down on people gathering in their thousands and millions, praising the name of Jesus, exalting his holy name.
Watu wamekusanyika katika mabilioni na mabilioni wakisifu jina la Bwana, wakiinua jina lake.
I love that sight.
Napenda kuona hiyo, napenda kutazama hiyo, napenda kuona hiyo.
I love that sight. I love to see that number. People gathering all over the world.
Watu wamekusanyika mahali wamejaa.
You know, when I was coming in here, I didn't know what you were singing.
Wakati nakuja hapa nilikuwa sijui mnachoimba,
But I love the fact you were singing about Jesus in your language.
lakini nilipenda tu fact kwamba mnaimba kuhusu Yesu katika lugha yenu.
I like to see people everywhere.
Na napenda kuona watu kila sehemu.
And I'll not be hearing something about Jesus. There was a song I heard like that in Uganda.
Kuna wimbo nisikia Uganda, wimbo kama huo.
Na, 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 na. I've forgotten that song. Go.
Nimesahau huo wimbo.
I used to play it a lot.
Nikawa naucheza na kucheza tena.
I did not know what the guy was singing, but was saying Jesus, Jesus.
Lakini nilikuwa najua hata anaimba nini. Lakini alikuwa anasema Yesu, Yesu.
And I love the song.
Nikapenda wimbo.
Hallelujah.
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 I'll remember the song. I'll sing it. Somebody knows that song very well.
Nikikumbuka nitaimba.
I'll tell the person to sing it for me again.
Kuna mtu anafahamu wimbo nitamwambia aimbe.
I used to listen to it a lot then.
Nimekuwa na kucheza na kucheza.
I'll play it. You know, what about that song we heard in Ghana? Bononye, Bononye, oh no. That's in, you don't know it, you don't know it. I know the song. A song in Ghana. You know, God will be praised like that all over the world.
Ni wimbo gani huko? Mungu atasifiwa namna hiyo duniani kote.
You think English is his language?
Unafikiri English ndio lugha?
English is not his language, oh.
English sio lugha oh.
It's not his language. English is the language of English.
English ni lugha ya English.
Is that very clear? So if I'm speaking English and pastor is speaking Swahili, none of us is using God's language.
Iko sawa? Kwa hiyo unaweza kuongea Kiingereza na mchungaji anaongea Kiswahili. Hakuna mtu yeyote anayetumia lugha ya Mungu katikati yetu.
I'm using the language, this is not even my native language.
Hii yenyewe hii sio hata lugha yangu ya asili.
I was forced to learn this language.
Nimelazimishwa kujifunza.
I was forced to learn this language.
Nimelazimishwa kujifunza hii lugha.
But it's okay.
Lakini sawa tu.
You were not forced. This is your native language.
Hii mimi sikulazimishwa, hii ni lugha yangu ya asili.
This is your native language.
Yes.
Can you imagine?
Yeah.
Maybe I should preach in my own native language. You will not be able to interpret it. So you are chancing me. Me, I'm using English, you are using your native language. That's not good. What I'm trying to say is this.
Ninachotaka kusema ni hiki.
All over the world, Jesus Christ is glorified.
Duniani kote Yesu anatukuzwa.
All over the world.
Yesu anatukuzwa duniani kote.
Even in Arabic.
Hata kwa Waarabu.
Even in Arabic, he's been praised.
Hata katika Kiarabu Anatukuzwa, anaheshimiwa.
He's being honored. Now, when we all now come together,
Sasa tunapokuja wote pamoja, nitakuja hiyo baadaye, nitaongelea hiyo baadaye.
I'll get to that later on. And we want to praise him in a way we have one language.
Na tunataka kumtukuza wakati tuna kwa lugha moja.
We'll now praise him in other tongues.
Tutamsifu Bwana katika ndimi.
We'll now praise him in other tongues.
Tutaimba katika lugha.
Unifying every language, every tongue, every tribe, and every nation.
Katika lugha na kila taifa na kabila.
Can you shout hallelujah?
Unaweza ukashout haleluya.
Luke 24.
Luka 24.
Let me get to my sermon.
Ngoja sasa nirudi katika fundisho langu.
You have not allowed me to get to my sermon.
Tulikuwa bado
You have not allowed me to get to my sermon.
hamjaniruhusu mimi nianze kufundisha.
God will judge all of you for not making me preach my sermon.
Mungu atawahukumu wote nyinyi. Kwa kutonifanya mimi nihubiri somo langu nilikuwa nimekusudia.
So be very careful.
Kwa uwe makini jamani.
Let me preach my sermon.
Hebu sasa niache nihubiri somo langu.
My sermon is,
Somo langu ni
what's my sermon?
nini?
Luke 24:49.
Luka 24:49.
Behold, I send the promise of my Father upon you.
Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
But tarry in the city of Jerusalem until you be endued with power from on high. It said, behold, see it.
Anasema tazama, tazama.
Now we said that the power from on high
Sasa tulisema kwamba hiyo nguvu itokayo juu,
is the baptism with the Holy Ghost.
tukasema ni ubatizo wa Roho.
Is the Spirit of God coming upon people.
Ni Roho wa Mungu kuja juu ya watu.
It's being filled with the Spirit. Can you remember all that?
Ni kujazwa na Roho. Unakumbuka hiyo?
You remember all of that? Is receiving the gift of the Holy Ghost.
Unakumbuka hayo yote? Ni kupokea kipawa cha Roho.
What is in that gift?
Ni nini kiko katika kile kipawa?
Speaking, hearing, and seeing.
Matamshi, kusikia na kuona.
Speaking, hearing, and seeing.
Kusema, kusikia na kuona.
Speaking, hearing, and seeing by the Holy Ghost.
Kusema, kusikia na kuona kwa Roho wa Bwana.
That's what is in that gift.
Hiyo ndio hicho ndicho kiko ndani ya kile kipawa.
The baptism with the Holy Ghost.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The baptism with the Holy Ghost.
Ubatizo kwa Roho Mtakatifu.
Now go to Acts of the Apostles chapter 2.
Sasa tukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2,
See what Peter called it.
angalia kile ambacho Peter amekiita.
I quoted it yesterday
Niliweza kunukuu jana mstari ule wa 16, anasema lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli,
in verse 16. But this is that which was spoken by the prophet Joel. It shall come to pass in the last days, saith God, I will pour out of my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy.
itakuwa siku za mwisho, anasema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Your young men shall see visions. Your old men shall dream dreams. On my servants and on my handmaidens I will pour out in those days of my spirit, and they shall prophesy.
Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake, nitamwagia roho yangu, nao watatabiri.
He calls it the outpouring of the Spirit.
Anazungumzia kuhusiana na mwagiko wa Roho Mtakatifu.
It says upon all flesh.
Anasema juu ya wote wenye mwili.
So take note of something.
Kwa zingatia jambo moja hapa.
In Acts 1:5, you know I told you to always open your Bible.
Kwenye kitabu cha Matendo 1:5. Mimi nilikuwa nasema nategemea mnafungua Biblia zenu.
Acts 1:5.
Matendo 1:5.
Jesus said, John truly baptized with water, but not many days hence you shall be baptized with the Holy Ghost.
Yesu akasema Yohana alibatiza kweli kwa maji, lakini baada ya siku hizi chache mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
So we said there's a background
Kwa tukasema kwamba kuna usuli wa jambo hili kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
to the baptism with the Holy Ghost. It is the baptism of John.
Ni ubatizo wa Yohana.
John is like a forerunner,
Yohana ni kama mtangulizi.
like somebody who points you to someone else.
Ni kama mtu ambaye anakuonyeshea kitu kingine.
John is like an usher
Yohana ni kama mhudumu, asha,
who says, come in, sit there.
anakuambia njoo kaa pale.
John is like somebody who introduces the guest speaker.
Yohana ni kama mtu ambaye anawatambulisha wageni.
He is not the guest speaker, but his job is to introduce the guest speaker.
Yeye sio mgeni, lakini kazi yake ni kuwatambulisha wale wageni.
John will come and say, this is who he is.
Yohana atakuja kusema huyu ndiye, huyu, hiki ndicho atachokifanya.
This is what he will do. I know some people who introduce the guest speaker.
Na unajua kuna wakati mwingine watu wanaotambulisha mhubiri mgeni, wakati wanamaliza,
When they are done, even the guest speaker will say, ah, that is much.
na hata mgeni anaweza kusema ah, hiyo sasa iliongea imezidisha.
The way they will describe the guest speaker.
Yaani kama vile watakapomuelezea yule mhubiri mgeni na kile ambacho anataka kufanya.
The way they will describe the guest speaker and what he wants to do. So John is that voice in Isaiah 40 verse 3.
Kwa Yohana ndio hiyo sauti. Katika Isaya 43 asema nyikani.
In the wilderness. Now, don't forget what wilderness means.
Sisahau lile maana ya neno lile nyikani ama jangwani na maana gani?
Wilderness in Scripture is a place of testing.
Nyika ama jangwa katika maandiko ni sehemu ya majaribu.
It's when you are not yet in the promised land.
Ni wakati bado hujafika katika nchi ya ahadi.
It's also a place of chaos in Genesis 1 and verse 1.
Pia ni sehemu ya fujo katika Mwanzo 1 na mstari wa kwanza.
Now, why do we refer to Genesis or the Old Testament?
Kwa nini tunarudi kuangazia Mwanzo au Agano la Kale?
You know, I said yesterday, it's like if you read the New Testament only,
Unajua nilisema jana ukisoma Agano Jipya peke yake
it's like watching part 2 of a movie
ni kama kuangalia sehemu ya pili ya movie na kuangalia sehemu ya kwanza.
and you've not watched part 1. There will be many things in part 2
Kutakuwa na mambo mengi katika sehemu ya pili
that they won't repeat from part 1.
ambao hawezi kurudia kutoka yaliyokuwa kwenye part 1.
There will be characters in part 2 that started from part 1.
Kutakuwa na wahusika kwenye sehemu ya pili ambao walikuwa wameanza part 1.
But if you are not used to them in part 1, you will now be asking questions.
Lakini kama ukuwa umeiona hiyo part 1, utaanza kuuliza maswali.
Who is this person?
Huyu ndio nani tena?
Who is that person?
Huyu ni nani tena?
I'm not speaking against our wives, so.
Jamani, sisemi kinyume na wake zetu.
But there's something similarly that they do.
Lakini kuna kitu ambacho anafanya kama hicho.
You'll be watching something together.
Unaweza kaangalia kitu pamoja, ataanza kuuliza tena.
She will now ask you, so who will now follow that person?
Kwa nani sasa atamfuata yule mtu?
I said, but we are watching it together.
Lakini mbona tunaona hii movie pamoja?
And just tell me now.
Anasema sasa niambie, lakini sasa nani atakayefanya hili?
Okay, who will now do this one? But are we not watching it together?
Lakini mbona hii movie tunaona wote?
You know, my wife claims to be an Arsenal fan.
Unajua mke wangu anasema yeye ni mshabiki, anadai kwamba ni mshabiki wa Arsenal.
Notice the word she claims.
Lakini angalia maneno, anasema anadai kuwa mshabiki wa Arsenal.
But look at how she is a fan.
Lakini sasa angalia jinsi ambavyo yeye ni mshabiki.
She will not start the game with us.
Ataanza mchezo na sisi kuangalia.
She will come out of our room.
Atatoka chumbani kwake anakusema mmeshinda ngapi?
What is your scores? We are in the heat of the game.
Sasa tuko katikati ya mchezo, anakusema wanawafunga, wanawapiga.
She will now say, are they beating you? What kind of a supporter is that?
Sasa huyu ni supporter wa namna gani? Mshabiki wa namna gani huyu?
She will just say, hey, are they beating you again?
Anasema wamewapiga tena.
I'll say, if you want to watch the game, come and watch the game.
Sasa kama unataka kuona mchezo, njoo kaa na uangalie.
Which one is come in the middle
Sio unakuja katikati unaanza kuchungulia pale sasa.
and be teasing us?
Alafu unaanza kututania.
You know, same way you didn't watch something from the beginning.
Ndivyo hivyo ambao kama kitu hujaona toka mwanzo.
And you say, is the Holy Ghost given to everybody?
Unasema hivi ni kumbe Roho Mtakatifu ametolewa kwa ajili ya kila mtu kwani?
No, it's given to dogs and cats.
Hapana. Amepewa mbwa na paka.
Do all people speak in tongues?
Sasa hivi kwani watu wote wanasema katika lugha?
No, it's unbelievers that speak in tongues.
Hapana. Sasa maana yake ni kwamba ni wasioamini wanaosema katika lugha.
When you will not read everything.
Maana yake sasa unapaswa kusoma kila kitu.
Imagine when you read about Abraham
Angalia. Ukisoma kuhusu Ibrahim katika barua za Paulo au katika Injili 4,
in Paul's letters or the four Gospels, Abraham did not live in that time.
Ibrahim alikuwa aishi katika hicho kipindi wakati anaandika nyaraka.
You have to go and read the Old Testament to know who Abraham is,
Lazima uende ukasome Agano la Kale. Ili ujue Abraham ni nani, Ibrahim ni nani, ujue na Isaka ni nani, ujue Adam alikuwa nani, kujua David alikuwa nani.
to know who Isaac is, to know who Adam was, to know who David is. You have to go back and read it.
Lazima urudi nyuma na kusoma.
So which means the New Testament always compels us to go back and read the Old Testament.
Kwa ina maana Agano Jipya ina maana linatusukuma wakati wote kurudi nyuma na kusoma Agano la Kale.
The Old Testament is the background of the New Testament.
Agano la Kale ni usuli ama msingi wa Agano Jipya.
The Old Testament is the background of the New Testament.
Agano la Kale ni msingi wa Agano Jipya.
Imagine if you are in your fifth year in the university.
Hebu fikiria wewe uko mwaka wa 5 katika chuo kikuu.
Anybody who is studying law here was a lawyer.
Nani anasoma sheria hapa labda yote?
You study law or you are a lawyer.
Au aliyesoma sheria?
Okay, I think I saw someone there.
Nafikiri nimeona mmoja.
Okay.
Okay.
You know, if you are in your fifth year
Unajua ukiwa mwaka wa 5 unasoma sheria
in the law faculty,
katika kitivo cha sheria.
they will assume you did your first year.
Wao wanaashuku kwamba wewe ulisoma jambo fulani mwaka wa kwanza.
They will assume you did your second year, your third year, your fourth year. So they won't repeat many things in your year 1, year 2, year 3, year 4.
Wanakuwa nafikiri kwamba kuna mambo ulijifunza, kwa hawarudii mambo ya miaka ya nyuma.
They will assume that you know those things.
Wataashumu tu kwamba unayajua hayo mambo.
For example, we read what we call in my own country.
Kwa mfano, katika nchi yangu mwenyewe
We have what we call the Nigerian Weekly Law Reports. The law reports.
tuna zile tunaita ripoti za sheria za kila wiki,
And there's a way we call it.
na kuna namna tunaita hizo, na watasema tu NWLI.
They'll just say NWLR. Okay, now, that's how everybody calls it.
Hivyo ndivyo kila mtu anaita.
So imagine the lecturer is in the fifth year.
Sasa fikiria kwamba lecture yuko katika mwaka wa 5, anaongea nao mwaka wa 5, anasema NWLI ukurasa wa 4, na mtu anainua mkono anasema sasa huyo ni wa mwaka wa mwisho huyo.
Then he says, NWLR, page 4. And then somebody says, final year. He says, sir, what is NWLR?
Sasa mheshimiwa, nini maana ya NWLI?
You think he has a hangover from drinking overnight.
Unaweza kusema huyu inawezekana ana hangover ya kitu cha kunywa jana,
Because that is a stupid question.
kwa sababu hilo ni swali la kipumbavu.
It's what you will learn even before you enter the first year.
Ni yale mambo ambayo unakuwa umejifunza kabla hata kuingia mwaka wa kwanza.
So they assume you know those things already.
Kwa wanaashumu hayo mambo unayajua.
Now imagine if you read only the New Testament.
Sasa hebu fikiri kwamba ukisoma peke yake Agano Jipya,
When the writers of the New Testament assume you should have read the Old Testament, they will say statements that has to do with the Old Testament, assuming you also read the Old Testament.
wakati ambapo waandishi wa Agano Jipya wao wanaashumu ulishasoma Agano la Kale, na kuna zile kauli wanazisema ambazo zinahusiana na Agano la Kale.
They don't have to quote everything because they know you have it already.
Wanadhania kwamba umesoma tayari. Hawahitaji kunukuu kila kitu, wanajua tayari unayo.
If I'm writing from a book
Kama ninaandika kutoka kwenye kitabu ambacho kitabu tayari unacho, sihitaji kunukuu kila kitu kwenye kile kitabu.
and you already have the book, I don't have to quote everything in the book. I'll just make references to the book.
Nitafanya tu rejea hicho kitabu.
That reference is for you to go back to that book and read everything.
Hiyo rejea ni ili wewe uende kule nyuma na kusoma kila kitu.
So the New Testament does not absolve us
Kwa Agano Jipya halitufanyi sisi kuondoa majukumu kwetu ya kusoma Agano la Kale.
of the responsibility of reading the Old Testament. Let me even say this.
Ngoja hata niseme hivi.
The content
Maudhui ya Agano la Kale ni Agano Jipya.
of the Old Testament in the New Testament is almost 75%.
Aha, katika Agano Jipya ni 75%.
The content of the Old Testament in the New Testament is almost 75%.
Maudhui ya Agano la Kale katika Agano Jipya ni karibia 75%.
I'm only being conservative.
Hapa ninajitahidi kubaki kitamaduni zaidi.
That means when I'm reading the New Testament,
Kwamba kama ninasoma Agano Jipya, maana ninasoma Agano la Kale.
I am actually reading the Old Testament. So you cannot understand the New Testament if you don't read the Old Testament.
Kwa huwezi kuelewa Agano Jipya kama husomi Agano la Kale.
And you cannot understand the Old Testament if you don't read the New Testament.
Na hivyo huwezi kuelewa Agano la Kale kama husomi Agano Jipya.
You have to read them together.
Unapaswa usome yote pamoja.
If you follow me, can you shout hallelujah?
Kama unafuatilia, shout hallelujah.
It must be read together.
Lazima yasome pamoja.
So when you hear the desert,
Kwa unaposikia neno jangwani, jangwa ama nyika,
in Genesis 1:1, it says in the beginning, God created the heavens and the earth.
katika Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Then verse 2, the earth was without form or void.
Na mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Now that word without form or void means chaos, disorder.
Sasa hili neno ukiwa au utupu linamaanisha fujo, vitu haviko kwenye utaratibu.
In the Old Testament, it is a phrase for the desert.
Katika Agano la Kale ni neno linaloongelea nyika ama jangwa.
Deuteronomy 32
Katika Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 9,
and verse 9 through to 11.
mstari wa pili mpaka wa 9, wa 11, anasema Mungu aliongoza Israeli katika jangwa.
He said, God led Israel through the desert. Then he now mentioned the same word in Genesis 1:2.
Alafu anasema tena neno hilo
The Hebrew word is tohu.
ni neno tohu kwenye Mwanzo pale, tohu,
Tohu. He said he led them through the tohu.
akawaongoza katika tohu.
So that word tohu in Genesis 1:2 is also used for desert.
Kwa hilo neno tohu katika Mwanzo 1:2 ni neno ambalo pia linatumika kwa nyika ama jangwa.
It means when something is out of order and it is chaotic.
Inamaanisha kitu ambacho hakiko katika order, utaratibu. Kuna fujo, machafuko.
So when you hear the voice of one crying in the wilderness, it means he's crying in the midst of chaos.
Kwa unaposikia anasema sauti ya mtu aliye nyikani, maanake anaita katikati ya machafuko, anaita katikati ya giza, maanake anaita katikati ya mambo ambayo hakuna utaratibu.
It means he's crying in the midst of darkness. It means he's crying in the midst of disorder. So when Israel left Egypt,
Kwa wakati Israeli wanatoka Misri,
they had a physical desert.
walikuwa na jangwa ambalo ni la kimwili, lakini lile jangwa, ile nyika, lakini kulikuwa na machafuko, kutokuamini, ibada ya sanamu.
But that desert was also chaos, unbelief, idol worship. Are you following what I'm saying?
Sijui unafuatia ninachokisema.
So when Isaiah picks that same theme
Kwa wakati ambapo Isaya akachukua hicho kitu pia kwenye Isaya 43,
in Isaiah 40 verse 3, the voice of one crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord.
sauti ya yeye aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana.
At that time, Israel was in exile.
Katika huo wakati Israeli walikuwa kwenye nchi ya ugeni.
Remember exile.
Unakumbuka hilo neno nchi ya ugeni, utumwani?
So is exile chaos?
Sasa je, nchi ya ugeni ni machafuko?
Is it disorderliness? Is it disorderliness?
Je, ni kutokuwa katika utaratibu?
Is it confusion?
Je, ni mchanganyiko?
Is it a tohu?
Je, ni tohu?
Is it a tohu?
Je, ni tohu?
So is it a desert and a tohu out of God's will, out of God's plan?
Kwa hiyo je, ni jangwa na ni tohu? Nje ya mpango wa Mungu, nje ya Mungu.
So the voice crying in the wilderness is a voice crying in disorder, crying in chaos, crying in the midst of darkness.
Kwa sauti ya mtu aliye nyikani ni sauti inazungumza katika machafuko. Kwenye machafuko na kutokuwa na utaratibu, katikati ya giza, tengenezeni njia ya Bwana,
Prepare ye the way of the Lord. Make it straight. Make straight his path.
yafanyeni mapito yake kuwa manyofu.
So when John took them to Jordan
Kwa hiyo wakati Yohana alipowapeleka pale Yordani, na alikuwa anaita, alikuwa anasema nini?
and he was crying, what is he saying? God is coming.
Mungu anakuja.
God is coming.
Mungu anakuja.
God coming doesn't mean he left.
Mungu anasema Mungu anakuja kumaanisha kwamba aliondoka.
It means God is about to do something.
Anachomaanisha ni kwamba Mungu anataka kufanya jambo fulani.
Are you following what I'm saying here?
Unafuatia anachokisema?
So the use of desert
Kwa matumizi ya neno nyika ama jangwa katika Biblia ni dhamira.
in the Bible is a theme. T-H-E-M-E. A theme for chaos.
Yes, ni maudhui ama dhamira kwa ajili ya machafuko.
A theme for tests and trials.
Ni dhamira kwa majaribu, ni dhamira kwa habari ya giza.
A theme for darkness. A theme for confusion.
Ni dhamira inaongelea machafuko.
So here is John.
Oh, sikiliza hapa Yohana analia, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
He's crying. Prepare ye the way of the Lord. Make straight his paths. So yesterday, remember that illustration.
Kwa jana nakumbuka kile kielelezo jana.
Why did he go to Jordan?
Yohana anakwenda Yordani.
Jordan is the border.
Yuko katika ule mpaka pale Yordani.
You are about to enter into God's land.
Na anataka kuingia katika nchi ya ahadi.
So the Jordan he went to,
Kwa maana yake Yordani aliyokuwa ameenda, je, ilikuwa ni ishara?
was it symbolic? Was it symbolic?
Ilikuwa ni lugha ya picha?
Was it symbolic?
Ilikuwa ni ishara?
It's like the signposts.
Ni kama lile bango pale.
It is not the real deal, but it's a signpost so that they will remember that we came into this land crossing the Jordan.
Sio kitu chenyewe hasa. Kwa ile pale ni bango ili ukumbuke kwamba tulikuja hapa tukavuka katika Yordani.
We came into this land by a miracle.
Tulikuja katika nchi hii kwa muujiza,
God split the Jordan into two. God split the Jordan into two.
kwamba Mungu aliigawa Yordani mara kama alivyogawa bahari ya Shamu, ili kwamba tuweze kupita katikati na kuingia katika nchi yake ya ahadi na kuja katika nchi.
The same way he split the Red Sea into two, so that we can pass through it and come into his promise and come into his plan. So when he went to Jordan, he's saying God is about to do something.
Kwa alipokwenda Yordani, anasema Mungu yuko karibu kufanya jambo, yuko anaelekea kufanya jambo sasa.
He's about to do something new. We're about to cross into his promised land.
Tunakaribia kupita kuvuka katika nchi yake ya ahadi.
We're about to cross into his fulfillment.
Tunaelekea kuvuka katika utimilifu.
We're about to cross into what God had predestined.
Tunavuka kuelekea katika kile kile Mungu amekiandaa kwa ajili yetu.
Well, now listen carefully.
Hebu sikiliza kwa makini.
They are already in the land.
Walikuwa tayari katika nchi sasa hawa.
So which land are they crossing to?
Sasa je, wanavuka kwenda nchi gani?
They are already in the land.
Tayari wako katika nchi.
But don't forget, in the land they are in, they are still building the temple.
Lakini usisahau katika nchi waliokuwa nayo walikuwa bado wanajenga hekalu.
In the land they are in, is there chaos?
Kwenye nchi waliokuwa hapo walikuwa bado pana ile fujo, machafuko ya kutokuamini, machafuko kuhusu ibada, machafuko nani ni mfalme, machafuko ya utawala, nani anatawala, mambo yameharibika.
Chaos of belief, chaos of worship, chaos of who is the king, chaos of authority, chaos of who is ruling and reigning them. Things had broken down. They were now expecting a military Messiah.
Walikuwa wanasubiria masihi wa kijeshi,
A military Messiah who will come and rescue them.
masihi wa kijeshi atakayekuja kuwaokoa,
A military Messiah who will come and rescue them from Pilate,
masihi wa kijeshi atakayekuokoa kutoka kwenye mkono wa Pilato, kutoka katika utawala wa Rumi,
from Rome, even from the King Herod.
hata kutoka katika mfalme, kutoka mikono ya mfalme Herode,
They were tired of the religious leaders too,
ama kutoka katika hao wakuu wa kidini walikuwa wanawanyanyasa na kuwatesa,
who were basically just extorting them,
ambao walikuwa wanawanyang'anya, kufanyia unyang'anyi, walikuwa wanawatumikisha na kuwanea.
oppressing them. So they were expecting a Messiah.
Kwa walikuwa wanasubiria Mesaya.
Now he had come.
Sasa amekuja.
John was sent ahead of time
Yohana alikuwa ametumwa kabla ya wakati kuweza kumuonyeshea huyo ama
to point to it. So he said, there's somebody standing in your midst.
kwamba kuna mtu yuko katikati yenu ni mkuu kuliko mimi.
He is greater than me. I baptize with water, but he will baptize with the Holy Ghost and with fire.
Sasa mimi nabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto.
Pay attention to that.
Weka umakini kwenye hilo.
So that means John's baptism
Kwa hiyo ina maana ya kwamba ubatizo wa Yohana
will give you an idea, a window into the baptism with the Holy Ghost.
utakupa wazo, dirisha, kuna kitu kitafunguka kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
We need to get through John to know who Jesus is.
Tunapaswa kupita Yordani tunapaswa kupita Yordani kuweza kuelewa Yesu ni nani.
Let me say it again. We need to get through John to know who Jesus is.
Tunapaswa kupitia Yohana kufahamu Yesu ni nani.
In Acts of the Apostles, chapter 1, when they were going to replace Judas,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, walipokuwa wanaelekea kuweza kumbadilisha Yuda.
you know why I'm taking my time?
Unajua kwa nini nachukua muda wangu?
I want you to understand things.
Nataka wewe uweze kuelewa vitu
So when we switch in this meeting,
ili kwamba tutakapobadilisha gia katika mkutano huu, kwa sababu tutabadilisha gia,
because we are going to switch, you will understand what we are saying.
utaelewa tunachokisema.
I want you to have a firm understanding.
Nataka uweze kuwa na uelewa wenye msingi, wenye ulio imara.
A burden in my heart. A burden in my heart.
Mzigo katika moyo wangu nimekuwa nao kwa miaka yamkini miaka 27, yamkini zaidi ya hiyo.
I've had it for years. Maybe 27 years. Maybe more than that. Is the average Pentecostal charismatic.
Ni kwamba
The average Pentecostal charismatic.
Pentekoste yote wa
How we don't, We don't understand those workings of God's Spirit in our midst.
charismatic, Vile ambavyo hatuelewi utendaji wa Roho katikati yetu.
We should understand it.
Mzigo wangu ni kwamba tuje katika huo uelewa.
Sometimes, when a theology is not well explained, when a practice is not well explained, it will look like heresy.
Wakati mwingine, wakati katika theolojia haijaelezewa, kama theolojia haijaelezewa vizuri, wakati ambapo matumikio yale hayajaelezewa vizuri, tutaanza kuingia katika upotofu.
If it's not well explained, well articulated, it will look like heresy.
Kama haijaelezewa vizuri, itaonekana kama ni upotofu.
So I have a burden on my heart.
Kwa hiyo nina mzigo katika moyo wangu.
I believe God has shared it with many other people too.
Nimeshare pamoja na watu wengine pia.
Not only me, but I'm talking about my own.
Sio mimi tu. Lakini nazungumza kuhusu mzigo nilionao mimi.
To have the charismatic
Kwa sisi makanisa ya Kipentekoste, yes, kuelewa utendaji wa Roho kibiblia, kitheolojia na kwa usahihi kabisa.
Pentecostal to understand the works of the Spirit biblically, theologically, and properly. Because many times you see people scorn and they ridicule the charismatic.
Kwa sababu mara nyingi unaona watu wakidhihaki mambo ya Roho.
I am full-blown charismatic.
Mimi ni katika damu kabisa ni mkarismatic.
I'm a full-blown charismatic.
Yaani mimi ndani ya damu kabisa ni mkarismatic.
There's nothing that makes me concerned.
Hakuna kitu ambacho kinafanya watu kuanguka chini kwamba nianze kujali, watu wanapiga kelele.
People rolling on the floor, people screaming. I love to see it.
Napenda kuona hiyo.
Someone say, it doesn't look good.
Mtu sasa haionekani vizuri.
It's your personality that is affecting you.
Hiyo ni issue ya haiba yako ndio inakuathiri.
That's what's affecting you.
Hiyo ndio inakuathiri tu.
People scream in stadium.
Watu wanapokuwa wanapiga kelele, wanapiga kelele kwenye matamasha.
They scream in concerts. Why is screaming affecting you?
Kwa nini unapata shida ukiscream kanisani?
If it's affecting you, use earpod.
Kama inakuathiri wewe, tafuta vile viziba masikio vile.
But it's the power of God.
Lakini hiyo ni nguvu ya Mungu.
It says the power of God.
Sema hiyo ni nguvu ya Mungu.
Imagine God asking an entire nation to scream and shout.
Hebu angalia, fikiri vile ambavyo Mungu anataka taifa zima wapige kelele.
You know, they will shout like this, glory, glory.
Kwanza
They go, glory! God said they should have a shout.
Mungu alisema wanapaswa wapige kelele.
If God says shout,
Kama Mungu amesema piga kelele, unapaswa upige kelele.
you gotta shout. You gotta shout.
Unapaswa upige kelele.
Someone said, I don't believe in all this laughter thing.
Anasema mimi siamini katika kucheka kucheka.
Please sit down. We'll get to it.
Hebu kaa kidogo tuangalie hilo.
I said, you don't believe in the Bible.
Anasema huyu mtu anaposema haamini katika Biblia.
The Bible says, he that sits in the heavens shall laugh.
Anasema kwamba Biblia inasema kwamba yeye aketie mbinguni anacheka.
If God laughs, everybody will hear it.
Kama Mungu anacheka, kila mtu atasikia. Aha. Wow.
If God laughs, everybody will hear it.
Maana yake kila mtu atasikia.
The psalmist now said,
Na Zaburi
he said, the Lord has filled our mouths with laughter.
anasema Mungu amejaza vinywa vyetu na kicheko.
You are now saying, why are people just laughing anyhow?
Sasa watu wanacheka.
Why are you also looking anyhow?
Sasa na wewe kwa nini unaangalia angalia?
Face your front. So I have a burden on my heart for that charismatic.
Kwa nina mzigo katika moyo wangu kwa huo ucharismatic.
Of course, I know we charismatics, we have our own.
Najua sisi wa charismatic tuna mambo yetu Tuna namna
We have our own wala. But
yetu.
you know, we just need to articulate what we are saying well
Nafikiri tunachohitaji ni kukielezea vizuri kile ambacho tunakisema na kufundisha vizuri.
and put it properly. That's why I'm giving you this background.
Ndio maana ninawapa huu usuli, huu msingi kwanza.
Hope you are following it.
Amini unafuatilia.
You will need John to get to Jesus.
Utahitaji muone Yohana ili uweze kufika kwa Yesu.
That is how God planned it.
Hivi ndivyo Mungu alivyopanga.
John was born before Jesus was born.
Yohana alizaliwa kabla Yesu kuzaliwa.
And very systematically, Mary goes to meet Elizabeth.
Na katika mpangilio mzuri kabisa, Mariamu anaenda kumtembelea Elizabeth na wanaanza kuwa na mazungumzo na mahusiano.
And there was an interaction between them. And it says the baby in her womb leaped.
Anasema mtoto katika tumbo lake akaluka.
So you need John to get to Jesus.
Kwa unamhitaji Yohana ili kumfikia Yesu.
When they were going to replace Judas, I have a study I want to do next year about John the Baptist.
Walipokuwa wanataka kumbadili nafasi ya Yuda, nina mpango wa kufanya somo mwaka ujao kuhusu Yohana Mbatizaji.
I think we have very little commentary on him.
Nilifanya kidogo kuhusiana na hilo
And it's affecting our theology.
na inaathiri theolojia yetu.
Now in Acts 1, when they were going to replace Judas,
Sasa katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 1, walipokuwa wanataka kumbadili nafasi ya Yuda,
they were looking for what is the qualification.
walikuwa wanaangalia sifa ni zipi.
They said one who has been with us
Wakasema mtu ambaye amekuwa pamoja na sisi
from the baptism of John.
tangu ubatizo wa Yohana.
From the baptism of John.
Tangu ubatizo wa Yohana.
That means that was the key point.
Maana hiyo ndio ilikuwa pointi kubwa.
That was the epochal moment.
Hiyo
That was the moment.
ndio ilikuwa wakati, hiyo ndio ilikuwa wakati mwafaka kabisa.
That was the key moment. The baptism of John.
Anasema ubatizo wa Yohana.
So, which means that that was Critical to the apostles.
Kwa ina maana kwamba hiyo ilikuwa jambo la msingi sana kwa mitume.
When Jesus rose from the dead, he mentioned that baptism again.
Wakati Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, akataja ubatizo huo tena.
He mentioned what John said about him.
Akasema kile ambacho Yohana alisema kuhusu yeye.
Now listen carefully.
Sasa sikiza kwa makini.
When Peter went to the house of Cornelius,
Wakati ambapo Petro amekwenda kwenye nyumba ya Kornelio, akarejea tena ubatizo wa Yohana.
he referred to it again. He said, from the baptism of John, the word that was sent
Akasema tangu ubatizo wa Yohana, anasema neno lilitumwa
to all of Israel, all of Judea, he mentioned John's baptism again.
kwa Yudea yote na Israeli yote. Akataja ubatizo wa Yohana tena.
When Paul now rose to preach, he mentioned John's baptism again.
Naye Paulo alipoinuka kuhubiri akataja tena ubatizo wa Yohana.
In Acts 18, that's Acts 13, sorry, in Acts 13,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18, Matendo 13,
Paul mentioned John the Baptist again.
Paulo anataja tena Yohana Mbatizaji.
In Acts 18, we also found Apollos, who knew John's baptism.
Kwenye Matendo 18 unaona tena Apollo aliyekuwa anajua tu ubatizo wa Yohana.
In Acts 19, John's baptism is mentioned again.
Matendo 19 ubatizo wa Yohana unatajwa tena.
Is it very dominant?
Je, hauoni kwamba inaendelea inatawala?
It's too consistent to miss it.
Yani iko thabiti, huwezi kumisi hiyo, huwezi kukosa kuona.
That means we need John's baptism
Kwa hiyo tunahitaji kuona ubatizo wa Yohana kujua kile Yesu anafanya.
to know what Jesus is doing. Let me see your hand whether you follow what I'm talking about.
Naomba nione mkono wako kama naelewa.
So what was John's baptism?
Kwa ubatizo wa Yohana ulikuwa ni nini?
We are about to step into God's promised land.
Tunakaribia kuingia katika nchi ya ahadi ya Mungu.
What was John's baptism?
Je, ubatizo wa Yohana ni upi?
It meant repent.
Ina maana toba.
Repent means to turn your mind to God
Neno toba inamaanisha kugeuza ufahamu wako kuelekea Mungu na kile anachokifanya.
and what he's doing. So John began to baptize them in water.
Kwa Yohana akaanza kubatiza kila wale watu.
He said they should flee from the wrath that is to come.
Anasema kwamba ikimbieni hasira ijayo, ghadhabu ijayo.
There are two things he said will come.
Kuna mambo mawili aliyosema.
He said there's wrath that will come, and there's he that will come, who will baptize you with the Holy Ghost and with fire.
Anasema hasira ijayo. Alafu anasema kuna huyo ajaye ambaye atawabatiza ninyi kwa Roho na kwa moto.
So John called Jesus.
Kwa Yohana
He called Jesus he which baptizes with the Holy Ghost.
anamuita Yesu kwamba yeye anayebatiza kwa Roho.
He which baptizes with the Holy Ghost.
Anamuita Yesu anayebatiza kwa Roho.
So pay very good attention.
Kwa weka umakini katika hiyo.
John's baptism was to point us to what God planned to do.
Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni kutuelekeza sisi kwenye kile ambacho Mungu anapanga kufanya.
And we said he went to Jordan.
Na tukasema alikwenda Yohana Jordan.
There were many pools.
Kulikuwa na mabwawa mengi, lakini alikwenda Jordan.
But he went to Jordan because Jordan is how we entered into the promised land.
Kwa sababu Jordan ndio namna tunavyoingia katika nchi ya ahadi.
Jordan is how the covenant God gave to Abraham was restored in Israel.
Jordan ndivyo ambavyo agano la Mungu alompa Ibrahimu lilivyokuwa linarejezwa katika Israeli.
So, listen carefully.
Kusikiliza kwa makini.
Does Jordan also remind us of God's covenant to Abraham?
Je, Yordani inatukumbusha habari ya agano la Mungu alilofanya na Ibrahim?
I'm asking a question here.
Nauliza swali.
Genesis 12:3.
Mwanzo 12:3.
In you shall all the families of the earth be blessed.
Katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
In Genesis 11, verse 4 and verse 7,
Katika Mwanzo 11 mstari wa 4 na wa 7
you see that the nations were scattered all over.
unaona kwamba mataifa yalikuwa yametawanyika huku na kule.
Deuteronomy chapter 32,
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 7 na wa 8
verse 7 and 8 says that that was when God divided the nations.
anasema hapo ndipo Mungu aliyagawa mataifa.
So the nations were divided.
Kwa mataifa yaligawanywa.
So what is now in Abraham's covenant?
Kwa nini kilichopo katika agano la Ibrahimu?
Because if you read Genesis 12, verse 2 to 3, where God spoke about him and says, I will bless you, you'll be a blessing.
Kwa sababu ukisoma Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, wakati Mungu anasema kwamba atakayekubariki wewe nitambariki, atakayekulaani wewe atakuwa amelaaniwa, na katika wewe mataifa yote yatabarikiwa.
He will curse you, I will curse you, bless you, I will bless. In you shall all the families of the earth be blessed. Listen well.
Sikiliza kwa makini.
Why that statement?
Kwa nini kauli hiyo?
Because in chapter 11, the nations were scattered.
Kwa sababu katika sura ya 11 mataifa yalikuwa yamegawanyishwa.
In chapter 12, God wants to bring all the nations together through Abraham.
Katika sura ya 12 Mungu anataka kuleta mataifa yote pamoja kupitia Ibrahimu.
So he began a new nation in Abraham.
Kwa ina maana alianza taifa jipya kwa Ibrahimu.
That nation is now supposed to keep expanding.
Hilo taifa linapaswa maana liendelee kukua na kuongezeka.
Expanding to bring all the nations together.
Maana anataka kuleta mataifa yote pamoja.
Who's following what I'm saying here?
Sijui nani anafuatilia.
So if you understand Genesis 11, you understand Genesis 12.
Kwa ukielewa Mwanzo 11 utaelewa Mwanzo 12.
The background of Genesis 12
Usuli wa Mwanzo 12 ni Mwanzo 11.
is Genesis 11. To bring all the nations together.
Kuleta mataifa yote yalikuwa yamegawanyika nyuma pamoja.
Because the word blessed
Maana ya neno Baraka katikati ya mambo mengi.
amongst other things. Baraka is actually the Hebrew word.
Of course katika neno la Kiebrania, neno balak katika neno la Kiebrania lina maana ya kupongeza, wakati mwingine na maana ya kupiga magoti,
Barak is the Hebrew word. It means to congratulate. Sometimes it means to kneel. But it is derived from a practice of welcoming someone.
lakini linatolewa katika utamaduni wa kukaribisha.
So the blessing of God means that God has brought you into his plan,
Kwa baraka ya Mungu ina maana kwamba Mungu anakuleta katika mpango wake, anakukaribisha, anakuleta katika kusudi lake, anakuleta katika yale ambayo yeye anafuatilia kuyafanya.
into his purpose, into his own pursuits. That is what blessed means.
Ndio maana ya baraka.
Welcome into my plan.
Karibu katika mpango wangu.
In you shall all the families be welcome.
Katika wewe jamaa zote za dunia zitakaribishwa.
I will bless you.
Nitakubariki, utakuwa baraka.
You will be a blessing. That means I will include you into my plan.
Maanake nitakuhusisha wewe katika mpango wangu, na wewe sasa utawahusisha wengine.
And you will now include others into the plan. Do you understand what I'm saying here?
Sijui unaelewa ninachokisema?
It's not I will give you money.
Sio kama nitakupa wewe hela.
I will give you. Now, there's nothing wrong in calling money blessing.
Sasa hakuna kitu kibaya kuita pesa ni baraka, kwa sababu pesa ni baraka jamani.
Because money is actually a blessing. But that's not the biblical blessing.
Lakini tu si baraka ya kibibilia.
The biblical blessing is to include you in God's plan.
Baraka ya kibibilia ni kuhusishwa wewe katika mpango wa Mungu.
What is that plan?
Ni mpango gani huo?
Is that all the nations will come together
Kwamba mataifa yote yatakuja pamoja kuwa familia moja.
in one family. Now listen very well.
Sasa sikiliza kwa makini.
In Galatians 3:8,
Katika Galatia 3:8 Paulo
Paul, looking at that text,
akiangalia lile fungu pale anasema kwa maana andiko 3:8, Galatia 3:8 anasema andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani
he said, for the scriptures, Galatians 3:8, for the scriptures, foreseeing that God will justify the heathen through faith,
kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani,
preached before the gospel to Abraham,
lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani,
saying, in you shall all the families of the earth be blessed.
kusema katika wewe mataifa yote yatabarikiwa.
Now, close your Bibles for now.
Sasa funga Biblia yako kwa sasa.
I want to explain. No, don't close your Bible. Close your notes, sorry.
Sasa hebu fungua Biblia yako, funga madaftari yako.
Open your Bible. If anybody says close your Bible in church, if anybody says close your Bible in church, problem is about to start. I want to say close your notes so you will not write something that I did not say.
Nimesema nataka kusema funga notes zako ili usije ukasema kitu ambacho sikuwa nimesema.
Now, that Galatians 3:8.
Sasa ile Galatia 3:8
What does it mean by the scriptures foreseeing that God will justify the heathen through faith?
ina maana gani kusema kwamba andiko
Preached before the gospel to Abraham,
kwamba ilimhubiri Ibrahimu kabla kwamba mataifa watahesabiwa haki, kwamba mataifa yote yatabarikiwa kupitia yeye?
saying, in you shall all the nations of the earth be blessed. Now, what does it mean?
Ina maana gani hiyo?
Now, the book of Galatians, Paul was talking about circumcision.
Sasa kitabu hiki cha Galatia, Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu tohara, si ndio?
Right? Circumcision.
Tohara.
How Peter, when he saw those who were circumcised, he had been eating and drinking with those who were not circumcised.
Wakati ambao Petro alipoona wale waliokuwa wametahiriwa wakawa wanakula na kusaliana na wasiotahiriwa, alafu akajiondoa, kwa sababu tohara
Then he withdrew himself. Because circumcision is a customary rite of Jews.
ilikuwa ni utamaduni wa Kiyahudi,
It is like their tribal identity.
yaani ni kama utambulisho wao wa kikabila,
It is to show their uniqueness as a nation.
ni kuonyesha utofauti wao katikati ya mataifa.
And it is God who told Abraham to do it.
Na ni Mungu alimwambia Ibrahimu afanye hivi katika Mwanzo 17.
In Genesis 17. He didn't just do it.
Hakuwa tu amefanya hivi, alifanya kwa kila mtu kwenye nyumba yake na wote watumishi.
He did it for everybody in his household, all the males. Now, why did God ask him to do it?
Sasa Mungu alitaka afanye hivyo
Because he was creating a new nation from him.
kwa sababu alikuwa anaumba taifa jipya.
So they must have their own cultural identity.
Kwa wanapaswa kuwa na utambulisho wao kitamaduni wa pekee.
So that's what Paul is saying.
Kwa hiyo ndio Paulo anachokisema.
But listen carefully.
Sasa sikiza kwa makini.
That's Genesis 17.
Hiyo ni Mwanzo 17.
So Abraham was circumcised Genesis 17.
Kwa Ibrahimu alitahiriwa kwenye Mwanzo 17.
But God called him in Genesis 12.
Lakini Mungu alimuita kwenye Mwanzo 12.
Which means as at Genesis 12, he was a Gentile.
Ina maana kwamba kwenye Mwanzo 12 alikuwa ni mataifa.
As at Genesis 12,
Wakati wa Mwanzo 12 alikuwa bado kutoka kwenye mataifa.
it was from the nations. As at Genesis 12, when God blessed him and even declared him righteous, in Genesis 15,
Katika Mwanzo 12 wakati Mungu amembariki na hata kumtangaza ni mwenye haki, katika ile Mwanzo 15
that tribe had not been created.
hilo kabila lilikuwa halijaumbwa bado,
He was as much a Gentile like every other person.
kwa sababu alikuwa mataifa kama wengine wote.
Are you following that?
Unafuatilia ninachokisema?
So when Paul says the scriptures foreseeing that God will justify the heathen through faith, preached before
Kwa hiyo wakati Paulo anasema kwamba maandiko liliona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu kabla zamani.
what?
Kabla ya nini?
Before he was circumcised.
Kabla ya tohara, kabla hajatahiriwa.
The gospel to Abraham, saying, in you shall all the nations of the earth be blessed.
Injili ilihubiriwa kwa Ibrahimu. Ilisema kwake kwamba katika wewe mataifa yote yatabarikiwa.
Paul's argument is this.
Kwa maana yake hoja ya Paulo ni hii, Kama Warumi 4 ilivyokuwa kwamba Ibrahimu alihesabiwa haki kabla hajatahiriwa.
Just like Romans 4, Abraham was declared righteous before he was circumcised. So Paul is saying here, that is the entry point for all Gentiles.
Kwa Paulo anachosema hapa kwamba hiyo ndio namna ambavyo hata mataifa nao wanaingia katika Kristo.
It means that the Gentiles were included
Maana yake mataifa wamehusishwa katika mpango wa Mungu kabla Israeli haijaumbwa.
in the plan before Israel was created. Are you following Paul's argument there?
Unafuatilia anachosema?
That's Paul's argument there.
Hiyo ndio hoja ya Paulo kwamba tayari mataifa walikuwa wamehusishwa kabla Israeli haijahusishwa, haijaumbwa.
That the Gentiles were already included before Israel was created. Hallelujah. Then you can open your note now.
Sasa unaweza ukafungua notebook zako sasa.
Write whatever you heard.
Sasa andika chochote umesikia, kile umeelewa sasa.
So the Gentiles were included
Kwa kama mataifa walikuwa wamehusishwa
before Abraham was circumcised.
kabla ya Ibrahimu kutahiriwa,
Before the circumcision rite was started,
kabla ya hiyo utamaduni wa tohara umeanza,
the uncircumcised Abraham
yule Ibrahimu ambaye alikuwa hajatahiriwa alikuwa amebarikiwa, ametangazwa mwenye haki, ameitwa baba wa mataifa mengi.
was blessed, declared righteous, called the father of many nations. That is Paul's argument.
Hiyo ndio hoja ya Paulo katika Warumi 4 na katika Galatia 3.
In Romans 4 and Galatians 3. Who's following what I'm saying here?
Nani anafuatia anachokisema?
Remember we said, what is John's baptism?
Kumbuka tumesema tunapaswa kwanza na ubatizo wa Yohana.
It goes back to Abraham's covenant.
Unapaswa kuona katika agano katika Ibrahimu.
So is Abraham's covenant for all the nations?
Kwa hiyo je, agano la Ibrahimu ni kwa ajili ya mataifa yote?
Is it for all the nations?
Ni kwa ajili ya mataifa yote?
I've given you Paul's background.
Nimekupa tayari usufu wa Paulo
In fact, in Romans chapter 4,
katika Warumi sura ya 4 mstari wa 12 na 14.
verse 12 and 13, he said, everyone who follows in the steps of Abraham
Anasema kila anayefuata nyayo za baba yetu Ibrahimu,
is the heir of the world.
anasema ni mrithi wa dunia.
He said, when was Abraham declared righteous?
Anasema kwani wakati gani ambapo Ibrahimu alihesabiwa haki?
When was he blessed?
Anasema ni wakati gani alibarikiwa?
Paul said, is it when he was circumcised or when he was not circumcised?
Anasema je, ni wakati alipokuwa ametahiriwa au wakati ambapo alikuwa hajatahiriwa?
Paul said, of course he wasn't circumcised.
Paulo anasema hakika ni wakati alikuwa hajatahiriwa.
When God blessed him, what is blessing again?
Na Mungu akambariki. Ni nini tena baraka?
To include you into God's purpose and his plan and his pursuit.
Kukuhusisha katika mpango wa Mungu na makusudi yake na mambo yanayofuatilia.
Which means before Israel, before the nation of Israel was created, God had included all the nations in his plan.
Hii ina maana kabla Israeli, kabla taifa la Israeli halijaumbwa, Mungu alikuwa ameyahusisha mataifa yote katika mpango wake.
Israel will be the starting point.
Maana yake ni kwamba Israeli ni sehemu tu ya kuanzia, sio mwisho.
It is not the end. It is the vehicle nation, not the only nation.
Maana yake ni taifa ambalo linakuwa kama chombo, sio taifa pekee, yaani ambalo sio lenyewe peke yake.
Do you understand what I just said now? Is it very clear?
Sijui unaelewa hiyo.
Paul's argument was now this.
Kwa hoja ya Paulo ilikuwa ni hii:
As he's a father to Israel,
kama ambavyo Mungu ni baba kwa Israeli,
he is also a father to the uncircumcised.
ni baba pia kwa wasiotahiriwa.
That is Paul's argument in Romans chapter 4.
Hiyo ndio hoja ya Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 4.
I think it's a very tight argument.
Nafikiri ilikuwa ni hoja nzito, ilikuwa hoja ya moto ambayo Paulo aliwapatia.
What a tight argument that Paul gave there. Hope you are following what I'm saying.
Sijui kama unafuatilia.
So which means,
Ina maana
what land did God show to Abraham?
ni nchi gani ambayo alimuonyesha Ibrahim? Mungu alimuonyesha Ibrahim.
Is it a piece of land or the whole world?
Je, ni kipande cha nchi ama dunia yote?
I'm asking a question.
Ninauliza swali.
What did he show Abraham?
Alimuonyesha nini Ibrahim?
The whole earth.
Dunia yote.
What did he show Isaac?
Alimuonyesha nini Isaka?
The whole earth.
Dunia yote.
What did he show Jacob?
Alimuonyesha nini Yakobo?
The whole earth.
Dunia yote.
So in Abraham's covenant,
Kwa katika agano la Ibrahim,
God's blessing and inclusion
baraka ya Mungu ni kuingizwa, kuletwa ndani, mataifa yote kuletwa, mataifa yote kuingizwa, mataifa yote, mataifa yote.
is for all the nations. All the nations. All the nations. Are you learning something here?
Sijui unajifunza kitu hapa?
Are you learning something here?
Unajifunza kitu?
All the nations.
Mataifa yote.
But who would he use as his vessel?
Lakini atamtumia nani kama chombo?
Israel.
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 Does it make sense to you?
Inaleta maana kwako?
Israel will be the vehicle.
Kwa hiyo maana yake Israeli inakuwa chombo, taifa ambalo ni chombo.
But Israel is not the destination.
Lakini Israeli sio kwamba ndio mwisho wa safari.
The whole earth will be filled with his glory.
Ni dunia yote. Mpaka dunia yote jazwe na utukufu wake.
In Numbers 14:21, when they said they were not going forward again, he said, as I live, the earth shall be filled with my glory.
Katika Hesabu 14:21 alipokuwa anasema kwamba hawaendi mbele tena, akasema kama niishivyo dunia yote itajazwa na utukufu, itajazwa na utukufu wangu.
The earth shall be filled with my glory. They were going to a particular land,
Walikuwa wanaenda kwenye nchi fulani
a geographical location
ambao ni mahali pa kijiografia ambao inaitwa nchi ya Kanaani.
called the land of Canaan. But God kept talking about where?
Lakini Mungu akaendelea kusema kuhusu nini?
Kept talking about where?
Dunia.
The whole.
Anasema dunia yote itajazwa na utukufu wangu.
Are you learning something here?
Unajifunza kitu?
Are you learning something here?
Unajifunza kitu hapo eh?
When Jacob had a dream in Genesis 28 verse 12
Wakati Yakobo alikuwa na ndoto, alipopata ndoto katika ile Mwanzo 28 mstari wa 12 na ule mstari wa 19, Anasema kwamba ameona ngazi kutoka mbinguni na malaika wanapanda na kushuka.
and 13, and he saw a ladder come down from heaven And the angels of God ascending and descending. And he saw the Lord on it.
Na akamwona Bwana amekaa juu yake.
He said, I have given you this land.
Akamwambia, nimekupa nchi hii
And he said, and the whole earth.
na dunia yote.
So in the covenant of God,
Kwa hiyo katika agano la Mungu
what is the promised land?
ni nini nchi ya ahadi jamani?
Is it Canaan or the whole earth?
Je, ni Kanaani au ni dunia yote?
I'm asking a question.
Nauliza swali.
The whole earth is God's promised land.
Dunia yote ni nchi ya ahadi, ni nchi ya ahadi ya Ndio maana alimuita Ibrahim.
That's what he told. That's what he told Abraham. That's what he told Isaac.
Na ndicho alichomwambia Isaka, na ndicho alichomwambia Yakobo.
That's what he told Jacob. But there will be a starting point.
Lakini sasa wao watakuwa ni mahali pa kuanzia.
There will be a starting point.
Kutakuwa na mahali pa kuanzia.
Let me quickly say this.
Ngoja niseme kwa haraka hii.
That's why Jesus said, beginning at Jerusalem,
Ndio maana Yesu akasema kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka miisho ya nchi.
Judea, Samaria, the uttermost parts of the earth. Is that the covenant he gave Abraham?
Je, hilo ni agano ambalo Mungu alimpa Ibrahim?
Are you following this?
Unafuatilia?
Luke 24:47.
Luka 24:47 kwamba toba na ondoleo la dhambi vitahubiriwa kwa jina lake kwa mataifa yote.
Repentance and remission should be preached in his name amongst all nations, beginning where?
Kuanzia wapi?
At Jerusalem.
Yerusalemu.
So it is always the beginning.
Kwa ina maana hapo wakati wote ni mwanzo tu, sio mwisho, sio mwisho, ni mwanzo tu pale, ni mahali pa kuanzia tu, sio mwisho.
It is not the end. It is not the end. It's the beginning. It's not the end. Are you following?
Unafuatilia namna gani waliingia Yerusalemu?
How did they enter Jerusalem? River Jordan.
Yordani,
Are you following? River Jordan. They entered through River Jordan.
mto Yordani, wakapita kupitia mto Yordani.
So what did John mean?
Kwa maana yake nini Yohana alimaanisha?
He that comes after me
Kwamba yeye ajaye ni mkuu kuliko mimi,
is greater than me. He will baptize you with the Holy Ghost.
atawabatiza kwa Roho.
I baptize with this water.
Mimi nabatiza na maji haya.
What is about this water?
Nini kuhusu haya maji?
I'm saying, now listen well.
Ninachokisema kuhusu haya kwa habari ya maji, na usikie kwa makini.
Tanzania, Uganda, Kenya, listen to what I'm about to say.
Tanzania, Uganda, Kenya, sikilize ninachotaka kusema.
John is saying,
Yohana anasema
don't forget there's chaos in Jerusalem.
usikumbuke, usisahau kwamba kuna machafuko katika Yerusalemu.
Is there chaos in Jerusalem?
Kuna machafuko Yerusalemu?
But God will always keep his word.
Lakini Mungu wakati wote atatunza neno lake.
He will start from where?
Ataanzia wapi?
He will start from where?
Ataanzia wapi?
From where?
Ataanzia wapi?
From where?
Ataanzia wapi?
Which means that he didn't change his plan.
Maana yake hakubadilisha mpango wake.
He has no plan B.
Hana plan B, mpango B.
So, here is John.
Hapa sasa kuna Yohana anasema nawabatiza na maji haya.
I baptize with this water. I baptize with this water.
Nawabatiza na maji haya.
Which means I'm baptizing you into a renewal of God's covenant to start at Jerusalem.
Hii ina maana kwamba ninawabatiza ninyi katika kuhuishwa upya kwa agano la Mungu.
But somebody coming after me,
Kuna yeye anayekuja nyuma yangu ambaye atawabatiza kwa Roho.
it will baptize with the Holy Ghost. Which means in Jesus, the mission will expand.
Ina maana kwamba ndani ya Kristo maana mission itatanuka katika Yesu Kristo.
In Jesus, the reach will expand.
Maana yake ni kwamba watu wa kufikiwa wataongezeka.
In Jesus, the land has to expand.
Nchi lazima iongezeke.
Who's following what I'm saying here?
Nani anafuatia anachokisema?
John was sent to Israel.
Yohana alikuwa ametumwa kwa Israeli.
Only to Israel.
Kwa Israeli tu.
Because God must keep his covenant with Abraham.
Kwa sababu Mungu lazima alitunze agano lake na Ibrahim.
He will begin again with Israel.
Ataanza tena na nani?
But the mission is for the whole world.
Israeli. Lakini mission ni yake ni kwa dunia yote.
Who's following what I'm saying this morning?
Nani anafuatia anachokisema?
So if you don't understand John's baptism, you will not know how we got to Jesus.
Kwa usipoelewa ubatizo wa Yohana, huwezi kuelewa tumefikaje kwa Yesu.
John baptized with water.
Yohana alibatiza kwa maji.
Which water?
Maji gani?
Which is it any water or a particular one?
Je, ni maji yoyote au maji fulani maalum?
It's Jordan.
Ni Jordan.
John's baptism is River Jordan.
Maana ubatizo wa Yohana ni mto Yordani.
It's not swimming pool water.
Sio kwenye swimming pool.
It's not the pool of Siloam.
Sio
There were many pools, but this particular one
kulikuwa na mabwawa mengi. Lakini ili maalum kabisa Yordani.
is John's baptism, because it has to do with God's plan and his promised land.
Huu ndio ubatizo wa Yohana. Kwa sababu ina kitu cha kufanya na mpango wa Mungu kwa habari ya nchi yake ya ahadi.
But John is saying, I am limited, but there's one coming after me.
Lakini Yohana anasema mimi nina mipaka, lakini anayekuja nyuma yangu,
There's one coming after me.
anayekuja nyuma yangu, kuna anayekuja nyuma yangu, kuna anayekuja nyuma yangu, atabatiza na Roho.
There's one coming after me. There's one coming after me. He will baptize you with the Holy Ghost. The Holy Ghost.
Atabatiza na Roho.
In John 1:29, he said, behold the Lamb of God
Na katika Mwanzo 1:29 anasema tazameni mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, ya ulimwengu wote.
that takes away the sin of the whole world. His is to point to Jesus.
Yeye alikuwa ni kutuelekeza kwa Kristo.
Jesus is going to point us soon to the whole world.
Yesu atatufikisha duniani kote.
Are you learning something here?
Unajifunza kitu
So John's baptism
kwa ubatizo wa Yohana
Is a renewal of God's covenant,
Ni kufanywa upya kwa agano la Mungu
of his land,
kwa habari ya nchi yake.
his promised land.
Ahadi, nchi yake ya ahadi.
So listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
What is his promised land?
Ni nini nchi yake ya ahadi?
His promised land is the whole earth.
Ni dunia yote.
The whole earth.
Dunia yote.
But we'll get to this later on.
Lakini tutafika hii baadaye.
When they got to Canaan,
Walipokuwa wamefika Kanaani,
did they have to fight?
je, walihitaji kupigana?
They had to fight.
Walipaswa kupigana.
Because some people were occupying it.
Kwa sababu kulikuwa na watu tayari wanaikalia.
Other gods were being worshipped there.
Wengine miungu mingine ilikuwa inaabudiwa pale.
That does not change the fact that God gave them the land.
Lakini hii haimaanishi kwamba Mungu hajawapa nchi.
Tanzania, Kenya, Uganda, and all the nations here.
Mataifa yote hapa, Tanzania, Kenya, Uganda,
That you are seeing crime,
kwamba unaona kuna ibada za sanamu, kuna dini za ajabu ajabu, haimaanishi kwamba hii sio nchi.
idol worship, strange religions, does not mean that this is not the land. This is the land.
Hizi ndio nchi zenyewe.
This is the land.
Hii ndio nchi yenyewe.
That is why it is called the baptism with the Holy Ghost.
Ndio maana inaitwa ubatizo wa Roho.
And we'll see the importance as we move further.
Tutaendelea kuona umuhimu wake tunavyoendelea mbele.
Are you following what I'm saying this morning?
Unafuatia anachokisema.
So John said, he that's after me, he will baptize you with the Holy Ghost.
Kwa anasema yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza ninyi na Roho Mtakatifu.
Look at how Jesus now described it.
Angalia sasa jinsi ambavyo Yesu anaelezea hii.
He said, John truly baptized with water.
Anasema Yohana kweli aliwabatiza kwa maji.
Not many days hence.
Lakini baada ya siku hizi chache, ile Matendo 1:5, anasema mtabatizwa kwa Roho.
Acts 1:5. You shall be baptized with the Holy Ghost. Then he now asks Jesus in verse 6, Acts of the Apostles chapter 1.
Wakamuuliza Yesu kwa mstari wa 6, kitabu cha Matendo ya Mitume 1 sura ya kwanza.
Disciples now ask Jesus.
Wakamuuliza Yesu,
They said, would you at this time
je, ndio wakati huu utawarejeshea tena ufalme Israeli?
restore again the kingdom to Israel? That question
Hilo swali
can be foolish. It can be seen as foolish.
linaweza likaonekana kipumbavu, lakini pia tunaweza kalihoji,
But we can also interrogate it. Because in the Psalms, Psalm 2 verse 7, God spoke about the son of David.
kwa sababu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 2:7, Mungu alisema kuhusu mwana wa Daudi
And he said, this day have I begotten thee.
na akasema, hivi leo nimekuzaa wewe, ndiye mwanangu, hivi leo nimekuzaa.
Thou art my son, this day have I begotten thee.
Akasema kwamba wewe ni mwanangu, hivi leo nimekuzaa.
Then he says, ask of me.
Akasema uniombe
I'll give you what?
nami nitakupa nini?
Huh?
Nitakupa nini?
What?
Mataifa kuwa urithi.
The what? Heathen. That's the word nations.
Hilo ndio neno mataifa kwa ajili ya urithi.
For your what? For your inheritance. The uttermost parts of the earth.
Miisho ya nchi duniani kote kuwa miliki yako.
For your possession. So when Jesus gave them the Great Commission,
Kwa wakati Yesu anawapa agizo kuu,
they were now expecting that kind of king.
walikuwa wanategemea mfalme wa namna hiyo.
Will you restore that kingdom to Israel?
Je, utarejeshea Israeli ufalme?
Will a son of David sit on that throne?
Je, mwana wa Daudi atakaa kwenye kiti cha enzi?
Will a son of David sit on that throne?
Je, mwana wa Daudi atakaa tena kwenye kiti kingine cha enzi?
And then the whole earth will be given to him.
Na je, mamlaka yote atapewa kwake kama ilivyosema kwa Ibrahimu, kwa Isaka na Yakobo?
Just like it was said to Abraham, Isaac, and Jacob. Jesus now responded,
Yesu akawaitikia
it is not for you,
akasema, si kazi yenu,
but to know the times
lakini kujua majira na majira na nyakati
and the seasons which the Father has put in his own power.
ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake.
What were they asking for?
Nini walichokuwa wanauliza?
They were asking for the nations.
Walikuwa wanaulizia mataifa, tuko sawa?
Are we correct? They were asking for the uttermost parts of the earth.
Walikuwa wanaulizia mpaka misho ya nchi.
Is that what that question meant?
Je, ndicho ambacho Yesu alimaanisha?
Is that what that question meant? He now said, well, you shall receive power.
Lakini anasema mtapokea nguvu.
They wanted the right thing,
Walihitaji kitu sahihi, lakini namna ya kufikia hicho kitu ilikuwa sio sawa.
but the how was wrong. He said, you shall receive power.
Yeye anasema Yesu kwamba nyinyi mtapokea nguvu.
After which the Holy Ghost will come upon you, and you shall be witnesses unto me.
Anasema ambapo Roho atawajia juu yenu na ninyi mtakuwa mashahidi wa mambo haya.
Which means the Holy Ghost upon is the kingdom of God.
Hii ina maana Roho Mtakatifu juu ya ni ufalme wa Mungu.
The baptism of the Holy Ghost is the kingdom of God.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ufalme wa Mungu.
You shall receive power.
Mtapokea nguvu akishawajilia Roho juu yenu, mtakuwa mashahidi wa mambo haya kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria na sasa anasema hata miisho ya nchi.
After which the Holy Ghost will come up. You shall be witnesses unto me in Jerusalem, Judea, Samaria. Now, it has to the uttermost parts of the earth. Is that what was promised that king?
Je, ndio ambacho yule mfalme aliahidiwa?
Is that what was promised that king?
Ndicho ambacho mfalme aliahidiwa?
Jesus now told them how.
Yesu sasa anawaambia namna gani itafikiwa.
You will also fight war.
Anasema je, wale nyie pia mtapigana vita.
You will also fight war. You will fight deep wars and battles.
Mtapigana vita za kina. Vita.
But that battle, to To take the land that you have been given is going to be by the Holy Ghost.
Lakini hiyo vita Kuchukua hiyo nchi ambayo mmepewa itakuwa kwa Roho Mtakatifu.
You will take the land, Jerusalem, Judea, Samaria, and the entire earth.
Mtaichukua nchi Yerusalemu, Yudea, Samaria na nchi na dunia yote mpaka mwisho wa nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus answered their question, but not how they were expecting it.
Kwa Yesu alijibu swali lao, lakini sivyo walivyotegemea.
I know you're expecting a military ruler, a political leader.
Wao walikuwa wanafikiria mtawala wa kijeshi au kiongozi wa kisiasa
He will come. Because he will come.
atakuja, kwa sababu Yesu ni mtawala wa kijeshi wa kisiasa, kwa sababu neno lile mfalme ni mtawala wa kisiasa, ni mtawala wa kisiasa.
Because Jesus is a military ruler. He's a political leader. Because the word king, king is a political leader. A king is a political leader, which means he runs the society.
Maana yake anaendesha jamii.
Are you following what I'm saying here?
Mnafuatilia ninachokisema?
But it's not how you think.
Lakini sivyo mnavyofikiria.
It will be by the Holy Ghost.
Itakuwa kwa Roho Mtakatifu.
That's why Paul will say the weapons of our warfare, they are not carnal.
Ndio sababu Paulo anasema ya kwamba silaha za vita vyetu si vya jinsi ya mwili.
What was Paul talking about?
Nini ambacho Paulo anasema?
He was talking about the preaching of the gospel.
Alikuwa anazungumzia kuhubiriwa kwa Injili.
The weapons of our warfare.
Anasema silaha za vita vyetu ni silaha kufanya nini?
Warfare to do what? Warfare to take hold of the land God has given to us.
Ni ili kuchukua nchi ambayo Mungu ametuahidi.
They are not carnal, but mighty through God.
Sio silaha za jinsi ya mwili.
Mighty through God.
Zina nguvu katika Mungu.
2 Corinthians 10, verse 4 and 5.
Wakorintho wa pili 10 mstari wa kwanza na wa tano, mstari wa 3 anasema ijapokuwa tunaenda kwa mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili.
He says in verse 3, though we walk in the flesh, we don't war after the flesh. Because when Israel passed through Jordan,
Kwa sababu wakati Israeli wanapita Yordani, kupita Yeriko mpaka walipoingia nchi ya ahadi, walikuwa wanapigana, wanachukua miliki ya nchi.
through Jericho, and they entered into the land, they were fighting, taking possession. Paul says, though we walk in the flesh, we don't war after the flesh.
Paulo anasema japokuwa tunaenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatuendi kwa jinsi.
But the weapons of our warfare, they are not carnal, but mighty through God.
Anasema silaha za vita vyetu sio za jinsi ya mwili. Sasa zina uwezo katika Mungu.
Now, in the book of Joshua,
Katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yoshua na Waamuzi, na hasa Waamuzi,
and Judges, and particularly Judges, Joshua, they were pulling down shrines, pulling down shrines, pulling down shrines, pulling down shrines of idols.
walikuwa wanaangusha zile madhabahu, wanakwenda kuvunja madhabahu na maashera. Mnafahamu zile madhabahu na maashera? Wanaziangusha, wanavunja.
Paul says we will also pull down strongholds.
Na yeye anasema tutavunja ngome.
Every high thing that exalts itself against the knowledge of God will bring everything to the obedience of Jesus Christ.
Kila kitu kilichoinuka juu kinachojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, tutaleta vitu vyote vitii elimu ya Kristo.
Paul is reading the book of Joshua,
Kwa Paulo anasoma kitabu cha Yoshua na Waamuzi, ana apply, analeta matumizi kwa kanisa kwamba namna ile leo walipaswa kupigana, ninyi pia mtapaswa kupigana ili uweze kuchukua nchi ambayo Bwana amewapatia.
applying it to the church. That the same way they had to fight, you will have to fight to take the land that God has given to you. This is the baptism with the Holy Ghost.
Huu ndio ubatizo wa Roho.
This is the baptism with the Holy Ghost.
Huu ndio ubatizo wa Roho.
Let me begin to close now.
Hebu nianze sasa kumaliza.
What else happened
Nini tena kilitokea?
when they crossed Jordan?
Walipovuka Yordani,
They crossed Jordan as a nation.
walivuka kama taifa,
Baptism with the Holy Ghost.
wakibatizwa kama
Baptism with the Holy Ghost
ubatizo wa Roho
unites people
unawaleta watu pamoja katika kusudi moja, katika jambo moja wanalolifuatilia.
in one purpose, in one common cause. The Spirit of God unites us.
Roho wa Mungu
Our DNA may be different.
ametuunganisha. DNA yetu inakuwa tofauti,
Our tribes and tongue may differ.
ndimi zetu itakuwa tofauti,
But something will never be different. Something will never be different.
lakini kuna mambo mengi.
What will never be different
Kitu ambacho hakitakuwa tofauti ni habari ya Roho Mtakatifu.
is the Spirit. It's the Spirit.
Ni habari ya Roho Mtakatifu.
So the Spirit of God is the uniting factor.
Kwa Roho wa Mungu yeye ndio kitu kinachounganisha, ndio inaunganisha mataifa yote.
It's what unites all of us. No matter your tribe, no matter your gender, no matter your status, the Holy Ghost is a unifier.
Haijalishi kabila lako, haijalishi jinsia yako wala hadhi yako, Roho Mtakatifu anaunganisha wote, anatuleta wote pamoja, anaunganisha pamoja.
The Holy Ghost is a unifier. The baptism with the Holy Ghost is the actualizer.
Ubatizo wa Roho ni kile kinachofanya,
It is what actualizes it. It's what brings it to pass.
ni kile ambacho kinafanya muunganiko wetu kuwa halisi.
So the Holy Ghost coming on you.
Kwa Roho Mtakatifu juu ya,
I'll give you another background in the afternoon.
nitakupa msingi mwingine wa hilo mchana.
The Holy Ghost coming on you
Kwa Roho Mtakatifu kuja juu yako
is a global mission.
ni mission ya ulimwengu wote,
A worldwide mission.
ni mission ya dunia yote.
The Holy Ghost coming on us turns us into missionaries immediately.
Roho wa Mungu kuja juu yetu inatubadilisha sisi kuwa wamishonari.
The Holy Ghost coming on us turns us into ministers of the gospel, kings and priests, men and women who are on a mission and a mandate for the Lord in this conference.
Roho wa Mungu kuja juu yetu inatubadilisha sisi kuwa wahudumu wa Injili, wafalme na makuhani, wanaume na wanawake ambao wako katika mission na agizo kwa Bwana katika mkutano huu.
You will step out of this conference into the newness of God's purpose and plan.
Utatoka katika maeneo yako ya raha raha. Utaingia katika kusudi na mpango wa Mungu.
Stand to your feet and lift your hands.
Simama juu na inua mikono yako.
Lift your hands.
Inua mikono yako.
You're going to praise the Lord, you open my eyes.
Hebu tuimbe Mungu fungua macho yangu.
You're going to praise the Lord, open my eyes
Tutaimba Mungu fungua macho yangu.
to see your purpose, your purpose and your plan, to see the work of the Holy Ghost
Tuweze kuona kusudi lako. Tuone kusudi lako na mpango wako. Kuona kabisa kile ambacho Roho Mtakatifu anafanya katika maisha yangu na kunizunguka.
in my life and around me. Begin to pray right now.
Anza kuomba, macho ya moyo wako yafunguke kuona kile Mungu anafanya kwenye maisha yako na kuzunguka.
Begin to pray.
Anza kuomba. Pray in tongues. Anza kuomba katika roho.
Begin to pray.
Anza kuomba. Yes. Omba.
Begin to pray.
Omba, omba.
Why did God give the Holy Ghost?
Kwa nini Mungu ametupa Roho Mtakatifu?
So that we can reach the world.
Ili kwamba tufikie dunia.
So that we can reach the world.
Ili tufikie dunia.
Begin to pray.
Anza kuomba. Omba. Tumepewa Roho tufikie dunia.
Begin to pray.
Anza kuomba.
It's all over you. It's all over you.
Hey, kaa mkao kupokea.
It's all over you.
Na kuja juu yako.
New things are happening to you.
Mambo mapya yanatokea kwako.
Look at me.
Tazama.
Lift your hands. Say, take it. Right now.
Pokea.
Yeah.
Pokea. Pokea.
Yeah. Yeah. Leave him, leave him, leave him, leave him.
Mwache, mwache. Mwache.
Lift your hands.
Inua mikono yako juu.
Say, I take it.
Sema napokea.
Now. It's all over you.
Sema napokea.
It's all over you. It's all over you. Yep. Take it now.
Weka mikono yako. Pokea.
Glory to God. Yep.
Pokea.